Naam, msikilizaji, hii ni sehemu ya 42 ya Mimi na Mimi. Tunazidi kusonga mbele. Of course, siku ya jana, kwa mara ya mwisho namaanisha ilikuwa iko poa sana baada ya jamaa sasa kuichukua familia yake na kupeleka nyumbani, ikiwa ni pamoja na ni kama ombi kutoka kwa Bi Jamila kwamba anapoenda kumtambulisha Mimi nyumbani basi Bi Jamila pia awepo. Sasa sisi hofu yetu ikawa ni kwamba tulikuwa tunahisi kwamba Bi Jamila pamoja na mama yake Miriam ni kama wanafahamiana hivi. Yaani Bi Jamila pamoja na mama yake Jaden ni kama wanafahamiana. So tukawa tunafikiria, je, huku akienda nyumbani itakuwaje? Bi Jamila na kitu gani ambacho amekificha? Je, Bi Jamila na mama Jaden wanafahamiana? Karibu sana msikilizaji, langu jina ni Lucas Lumbasi, mtayarishaji Alitontoni. Basi bwana, kabla Bi Zawadi hajamaliza kuongea, sote tukamuona mama yangu akiwa sasa anatokea kule upande wa jikoni, huku akifuatwa na Imelda na msaidizi mwingine pia. Alikuwa anakuja kwa urakishi, yani ni kama vile kuonyesha Imelda alikuwa ameenda kumshtua huko kwamba wageni wameingia. Nami nikatabasamu kiasi. Basi mama akasema kwamba jamani, karibuni karibuni sana jamani. Basi wengine wakaanza kusema asante. Naye mama alipokuwa ametufikia, nikakutana naye na kumkumbatia kwanza, huku nikisema ya kwamba mwamba ndo nimefika. Mama alicheka kidogo na kuniachia kwa kusema ya kwamba na mimi naona nilikuwa jikoni nasaidia kupika. Jamani, wageni mengi Miriam. Mama akasema hivyo na kunyosha sasa mikono yake kumwelekea bibie, naye Miriam akatabasamu na kumsogelea pia, kisha akakumbatiana na kusalimiana. Mimi nikawatazama wengine na kukuta sasa wananiangalia kimaswali, nami nikatabasamu kwa kuwa naelewa hawakutarajia kwamba mama angekuwa anamfahamu Miriam. So akaambiwa kwamba ese, umependeza sana ise. Du, hizi nywele ni za kwako jamani. Mama akasikika akisema hivyo huku bado akiwa amemkumbatia Miriam. Miriam akasema asante. Hata umependeza. Miriam alisema hivyo huku sasa akimwachia. Mama akasema nilikuwa nakaanga vitu huko. Sasa hata sikusikia mlipoingia jamani. Karibuni sana Tesha. Mariam. Mama akasema hivyo na kusogea upande wa wengine. Mariamu akatabasamu kwa hisia na kumsogelea pia. Nao sasa wakakumbatiana kwa furaha huku Tesha akimwamkia mama na yeye kuitikiwa vizuri. Hali ilikuwa imeshaanza kusisimua sana. Nikijua sasa hapo ingekuwa pindi ama ni wakati wenye kuburudisha kwa kiwango chake, lakini jambo fulani likazuka ise. Mama akiwa amekumbatiana na Mariam bado aliangalia upande wangu kunipita, na tabasamu alilokuwa nalo usoni likaanza kufifia na uso wake ukaanza kukunjamana kiasi. Akawa ameweka sura fulani hivi makini zaidi, akianza kumwachia Mariam taratibu. Nami nikaanza sasa, yani kwanza mimi niangalia nyuma, nikakuta ni Bi Jamila ndiye aliyekuwa akiangaliwa hivyo. Yeye pia alionekana kumtazama mama yangu kwa hisia makini. Nami nikamtazama mama tena. Miriam akamsemesha sasa kwa kusema kwamba mama, hawa ni mama zangu wakubwa, Bi Zawadi, Bi Jamila na yule pale ni shangazi yangu anaitwa Shadia. Mama akamtazama Miriam kwa ufupi, alafu sasa akawaangalia mama wakubwa tena kwa umakini. Bi Zawadi akasogea mbele zaidi kumwelekea mama na kumshika ganjani na akamwambia kwamba tumefurahi sana kuja hapa leo. Nilikuwa nimedhani ingekuwa mara ya kwanza kwa mimi kukuona, lakini kumbe tayari mnafahamiana. JC anajua sana kutusurprise jamani. Mwanamke huyo aliongea kwa shauku ya mzazi, lakini mama yangu hakutoa itikio lolote zuri na kubaki ameangalia pembeni tu kwa uso makini. I say, mimi sikupendezwa na hiyo hali. Sikupendezwa kabisa. Sasa mzee akasema kwamba jamani, karibuni karibuni tukae jamani. Sio vizuri wapendwa kubaki mmesimama. Nuru akasema, jamani ni kweli, karibuni mkae. Shadi akasema asante. Basi Shadi akamwambia hivyo na kuanza kuelekea upande wa masofa. Lakini mama sasa na sisi wengine tukawa tumebaki kusimama tu hapo hapo, nikimwangalia yeye na Bi Jamila kwa njia fulani hivyo utambuzi kuwa kuna jambo fulani baina yao lilikuwa likiendelea hapa. Sasa mzee akawa ameliona hilo, hata Miriam pia. Nasi tukatazamana machoni kwa njia fulani hivi ya sintofahamu. Mzee akamshika mama begani na kumuuliza kwa sauti ya chini ya kwamba hey, wewe vipi, kuna tatizo? Mama akabaki kumtazama tu Bi Jamila na hata sisi tukamwangalia mwanamke huyo. Basi Bi Jamila sasa akaanza kutembea taratibu kumwelekea mama, akinyanyua viganja vyake na kuviunganisha kama mtu ambaye anaomba msamaha au anatoa shukrani. Mimi sikujua. Naye akasimama pembeni yake, yani akasimama pembeni ya Bi Zawadi na kusema ya kwamba Lea, mwanangu, nakuomba unisamehe. Sote tulishangazwa sana na jambo hilo. Nikimtazama mwanamke huyo kwa makini sana, kisha nikamwangalia mama na kukuta amemkazia macho Bi Jamila kwa njia iliyoonyesha huzuni sana. Hivi kumbe ni kweli walikuwa wanafahamiana? Lakini kivipi? Na kwa nini Bi Jamila alimuomba mama msamaha? How? Labda hii ndio sababu alikuwa akiogopa sana kukubali mahusiano yetu na Miriam. Huenda alihofia kwamba mama angechukia uhusiano wetu kwa sababu ya mapito yao ambayo hayakuonekana kwa mazuri. So Miriam akaniangalia machoni kimaswali akiwa haelewi pia. Nami nikamuuliza mama ya kwamba mama, unafahamiana na Bi Jamila? Mama akaniangalia tu usoni na kuanza kupumua kwa njia iliyoonyesha pressure inamvizia. Basi Miriam naye akamsogelea Bi Jamila karibu, akamuita mama. Sasa mzee akamuuliza mama ya kwamba Lea, what's going on? Wengine sasa walikuwa wamebakia kimya wakitazama jambo hili kwa umakini na kwa kutokuelewa. Yaani Lea akawa yani mama yangu sasa anaendelea kumtazama tu Bi Jamila. Bi Jamila mwenyewe akiwa bado sasa ameunganisha viganja vyake. Bi Jamila akasema ya kwamba mwanangu, kwa yale yaliyopita naomba unisamee mwanangu. Naomba uisamee tu familia yangu yote kwa yale waliokufanyia. Hayakuwa mazuri. Na mimi nilikaa kimya tu. Sikutakiwa kufanya hivyo. Hiyo ndio dhambi yangu. Tafadhali naomba unisamee mwanangu. Niko chini ya miguu yako. Bi Jamila, tafadhali nakuomba usonge. Mama nini? Huyu anaongelea nini huyo? Nikaongea kwa kubabaika kiasi. Bi Zawadi akamuita Jamila. Sasa Bi Jamila akasema ya kwamba Lea, nakuomba sana kwa ajili ya watoto wetu, nakuomba. Bi Jamila akamwambia hivyo mama yangu. Hapa mbona sielewi elewi, yani kivipi? Mama akashusha pumzi kwa kasi na kufumba macho, akionekana kuumizwa mno na jambo fulani. Naye sasa akafunika mdomo wake kwa kiganja. Sasa kabidi sasa Shadi aulize ya kwamba shangazi, nini kinaendelea? Mbona hatuelewi jamani? Mnajuana? Tuko kwa wageni ndio tumefika tu tayari tushaanza kutengeneza sini jamani. Shadia alisema hivyo. Asa Tesha akamuita Shadia kama kumzuia kwamba oh, Shadia. Bi Jamila akasema kwamba hapana Tesha, Shadia yuko sahihi. Haya ni makosa yangu. Basi Bi Jamila akamuita mzee. Mzee naye akaitikia akasema naam mama. Bi Jamila akasema nakuomba samahani. Samahani sana kwa jambo hili mimi. Mimi na mkeo tunajuana. Ni miaka mingi iliyopita nilimtendea vibaya mimi pamoja na familia yetu, yani tulimfanyia vibaya sana. Nafikiri hii ni mipango tu ya Mungu kutukutanisha kwa sababu nilihitaji sana kumwomba msamaha kwa yote ya kipindi kile. Bi Jamila aliongea kwa huzuni sana. Samini kamtazama mama na kukuta bado amefunika tu mdomo wake na machozi yakimvizia. Sasa Miriam akasema kwamba mama, unamaanisha nini? Miriam alimuuliza hivyo Bi Jamila. Bi Jamila akasema ya kwamba tulikuwa yani Lea, Mama JC alipendwa na mdogo wangu enzi hizo. Lakini familia yetu, wazazi wetu wakawa hawamtaki. Wakawaachanisha. Na mdogo wangu alikuwa anampenda sana Lea. Lakini wakaachanishwa na ndugu, wakatenganishwa yani. Baba yako hakuwa na namna ila kumwacha tu kwa sababu wazazi wetu walipinga sana uhusiano wao. Ndio akamuoa mama yenu sasa. Nikamwona mama anaachia mdomo wake na kumwangalia Bi Jamila kwa mkazo. Alafu akasema kwamba nini? Wote wakamtazama kwa umakini. Mimi bado nilikuwa kama sielewielewi. Asa mama akamuuliza Bi Jamila ya kwamba unapomwongelea baba yake Miriam unamaanisha Tino? Bi Jamila akabaki kimya kwanza. Huku na sisi wengine sasa tukimwangalia kwa makini, bado jambo hilo lilikuwa linatuchanganya na hatuelewi wao wanaongea nini hawa. Miriam akauliza kwamba Tino ndio nani? Tesha akasema kwamba baba yetu sio Tino, baba yetu anaitwa Constantine na ameshakufa. Baada ya Tesha kusema hivyo, Bi Jamila akasema ya kwamba hapana Tesha, Constantine ni jina lake lote. Ila tulipokuwa Mwanza zamani alijulikana zaidi kama Tino, alilifupisha tu. Ni kweli Lea, Tino ndio baba yao.
na wakina Tesha. Bi Jamila alisema hivyo. Sasa mama akaniangalia usoni na kuanza kupumua kwa njia iliyoonyesha taharuki, nami nikaa nikimtazama kwa kutokuelewa tatizo lake. Basi Bi Jamila akasema, Lea, nakuomba sana, hayo ni mapito. Mimi mwenyewe niliogopa tu mwanzoni tu, lakini sasa hivi kwa ajili ya watoto wetu hawa nimeona. Mama akamkatisha Bi Jamila kwa kuanza kulia kwa zile pumzi zenye kushtua sasa kwa nguvu. Nami nikamshika mkononi sambamba na mzee pia. Mzee akamwita kwa kujali akisema, Lea. Sasa mimi nikamuuliza mama ya kwamba mama nini? Miriam pia akasogea karibu na sisi na kujaribu kumgusa mama, lakini mama akajirudisha nyuma na kunyanyua kiganja chake kumzuia. Nilishangaa. Nikamtazama Miriam usoni, naye akaniangalia kwa wasiwasi. Mama, mama, naomba ongee basi. Nini kinakufanya uwe hivi? Nikamshurutisha mama aseme. Mzee akasema ya kwamba Jaden, hebu tulia basi sawa tulia. Nani Lea? Jamani, hebu nawaomba twende tukakae ili tuongee jambo vizuri. Njoo tukae, njoo tukae. Mzee aliongea kwa ustaarabu tu. Mama akasema ya kwamba hapana Frank. Mama alisema hivyo. Wote tukabaki tunamtazama tu yani. Akajitoa mikononi mwake mzee na kunisogelea, naye akasema ya kwamba Jaden. Nikapandisha nyusi moja huku sasa nikimtazama kwa njia yenye subra, na mapigo yangu ya moyo yalikuwa yanadunda kwa nguvu sana. Mama akasema ya kwamba Jaden, Miriam ni dada yako. Mama alisema hivyo. Ase nilihisi pigo zito sana likidunda moyoni mwangu, nami nikaganda hapo hapo huku nikimwangalia mamangu kama vile sijamuelewa. Mama alisema, Miriam, wewe na Jaden ni ndugu. Ay. Mama alisema hivyo na kuanza kulia kwa sauti. Mungu wangu. Nilihisi kama vile mwili wote umekufa ganzi. Mama akainama huku akilia, mzee akimshikilia kwa nguvu na akiniangalia kwa mshangao makini. Nami nikageuka nyuma kumtazama Miriam. Nilikuta bibi wangu akiwa ameweka kiganja chake mdomoni, haamini. Machozi akiwa anaanza kumtoka kwa wingi sana na akiniangalia kwa huzuni kuu sana. Machozi akajaa machoni mwangu nikiwa nahisi vibaya sana moyoni. Aise, niliona namna ambavyo wengine walituangalia kwa kushangaa na kuchanganywa kwa wakati huo huo. Bi Jamila akasema, nini? Ina maana, hebu subiri Lea. Sikumaanisha. Mama akasema Tino ndiye baba yake Jaden. Mama aliongea kwa sauti ya juu akimkatisha Bi Jamila. Bado nikawa nikimtazama Miriam usoni kwa mkazo. Mama akasema ya kwamba mlimrubuni aniache na akaniacha tayari nikiwa nimezaa watoto wawili. Jaden ni mtoto wake pia. Mama aliongea kwa huzuni sana. Aiyayaye, sikuamini. Yaani sikuamini msikilizaji. Tesha akamuuliza Bi Jamila kwamba yani JC ni kaka yetu wa damu mamkubwa, yani mamkubwa, ulikuwa unajua hilo? Bi Jamila akasema hapana, mimi sikufikiria hivyo. Yani mimi nilidhani tu JC ni mtoto tu wa Lea kwa mwanaume mwingine. Mimi hebu ngoja kwanza Lea una. Bi Jamila akawa anaongea kwa pressure sana. Mama akasema ya kwamba ninajua ninachokisema, nina uhakika. Ayayayayayay. Aisee, sehemu hii ikageuka kuwa ya majonzi badala ya furaha. Furaha niliyokuwa nimeitazamia. Nilikuwa bado namwangalia Miriam, yeye pia akiniangalia machoni kwa huzuni kuu. Halafu akaanza kupiga hatua kurudi nyuma taratibu, akiondoka kwa njia kama vile mtu aliyechoka, na aliniangalia kwa machozi mengi sana akimtoka. Nikaanza kupiga hatua kumfuata pia, naye akaninyoshia kiganja kunizuia nisimfuate. Nikasimama huku machozi yakianza kunitoka kwa wingi, kukiwa na kitu fulani hivi kikali sana ndani yangu kilichonitia huzuni na maumivu ya hali ya juu sana moyoni. Shadi akajaribu kumshika Miriam, lakini akautoa mkono wake kwa nguvu sana na ukatisha hatua zake, huku sasa akiendelea kulia kwa hisia sana maskini. Wote wakabaki kututazama, nikiwa bado najaribu kupiga hatua ili sasa nimkaribie Miriam wangu, lakini akawa anatikisa kichwa kunikatalia. I say, iliniumiza sana yani. Yaani sijui hata ningeweza vipi kuielezea hii hali msikilizaji, lakini iliumia sana. Miriam akaanza kushuka chini huku akilia, nami nikashuka chini pia na kupiga magoti huku nikilia kwa uchungu mwingi sana moyoni. Tukabaki chini hapo hapo tukilia, tukilia kwa maumivu makali sana, kwa sababu sasa kulikuwa kumetokea wazi baina yetu ambao haungekuwa rahisi kuuondoa ili tukutane tena.
na ungetulazimu kuachana tu. Hakuna kitu ambacho tuliona kingeweza kututenganisha, lakini wakati huu kikawa kimetokea. Ni kwa nini, yani kwa nini hili lilikuwa limenipata mimi na mimi wangu? Yani why? Kwa nini? Unajua msikilizaji, naweza nikasema ya kwamba furaha kwenye mapenzi ya kweli ni kitu kisichokosa changamoto zozote kabisa. Walio na furaha kwenye mahusiano yao, yani hawaipati ndani ya siku moja tu na kuidumisha bila kupitia magumu ambayo huja kwa nyuso tofauti tofauti. Sasa ndivyo ilivyokuwa ambavyo ilivyokuwa kwangu pia. Baada ya kusota kuitafuta furaha ya kweli katika mapenzi nikaipata, lakini changamoto yenye kutikisa azimio la kuiendelea furaha hiyo haikuchelewa kutuandama mimi na mwanamke niliyekuwa nimetokea kumpenda sana, Miriam, mimi wangu. Unajua kuna visa na visasili vingi sana vilikuwa vimetokea hapo katikati tangu nimekutana na huyu mwanamke hadi kufikia wakati nilipompeleka yeye na familia yake kuwatambulisha kwetu. Lakini kilichotokea siku hiyo ndio kilifunika visa vyote kabisa. Yaani nje ya matarajio yangu yote, nje ya matarajio yangu na ya wote waliokuwa wakituunga mkono mimi na bibie, ili sasa tuweze kufunga ndoa, ikagundulika kwamba tuna uhusiano wa karibu sana wa kifamilia. Iliumiza sana msikilizaji. Katika hali ya kushtukizwa na jambo hilo, akili zetu hazikufanya kazi upesi kubaini ilikuwaje mpaka jambo hilo kuwezekana, kwa sababu ni hisia za huzuni sana na hatia ya ghafla zilizotuingia mimi na Miriam kiasi kwamba tukajikuta sasa tunashindwa kusema wala kufanya lolote ambalo lingebadili ukweli wa swala hilo zaidi ya kulia tu. Mama yangu na Bi Jamila walifahamiana. Baba yangu mzazi ambaye sikuwahi kumjua akiwa ni mtoto wa mdogo wake na mwanamke huyo. Na chanzo cha kutengana wazazi wangu inaonekana kilisababishwa na watu wa familia yake Bi Jamila kutia ndani yeye pia. Hivyo mimi nilikuwa na ukaribu sana na Miriam ulio, naweza nikasema ni kama ukaribu ulioelekea sasa kuzigusa damu zetu kiukoo. Na kikweli hii ilikuwa ni changamoto mbaya sana kwetu mimi na mpenzi wangu. Kikweli Miriam alilia sana hapo ndani akiwa chini maskini. Mimi pia nikipiga magoti na kumwangalia kwa simanzi. Baada ya mama kutupasulia ukweli huo, siku ambayo nilidhani ingekuwa ni sehemu ya mwendelezo wa furaha zaidi katika maisha yangu, Tesha na Shadia wakajaribu kumshika sasa ili kumsaidia anyanyuke na kumpatia faraja, lakini hakutaka kabisa aguswe. Hata mzee wangu Frenki Manyanza akajaribu kutuliza hali kwa ustaarabu, akimsihi Miriam ajikaze ili sasa tuchanganue nini la kufanya kutokea hapo. Na mwanamke huyu akajifuta tu machozi maskini na kusimama kana kwamba alikuwa ameatilia maanani maneno ya mzee wangu kwa uchanya. Lakini hapo alikuwa ndio amesimama ili aondoke. Aondoke kabisa. Miriam akageuka tu na kuanza kuelekea mlangoni, akiniacha na muangalia kwa huzuni sana. Tesha akawa sasa ananiambia kwamba ninyanyuke na kumfuata dada yake. Lakini kihalisi ni kwamba alitaka ninyanyuke na kumfuata dada yetu. Ai, hamu iliniisha kabisa. Yaani pozi lote lilitoweka mpaka nikashindwa kumtii. Miriam akatoka ndani ya nyumba yetu, huku sasa Bizawadi na Mariam wakimfuata kwa nyuma. Nami nikamsikia mzee anamwambia Tesha na Shadia kwamba waende pamoja na ndugu zao pia kuhakikisha wanafika nyumbani salama, ili tuje sasa kupanga muda mwingine unaofaa kuzungumza pamoja kwa mapana. Kwa hiyo akakubaliana na hilo na kuondoka pia. Tesha akiwa sasa ameniambia angenipigia baadaye. Nilihuzunika sana msikilizaji. Yaani aise, niliendelea kukaa chini utadhani yani nilikuwa nimepoteza matumaini yote kabisa. Na ni Nuru tu yani mdogo wangu ndiye ambaye akaja kunikumbatia hapo hapo kwa akilia pamoja na mimi kwa huzuni. Mimi sikujihisi amani. Sikujihisi amani hata pale mzee alipoanza kunisemesha kwa njia ya faraja. Lakini sehemu kubwa ndani ya moyo wangu haikutaka kubaliana na hili kizembe tu. Nilihitaji kujua ukweli wote wa mambo ambayo mama alikuwa ameyasema. Kwa sababu kiukweli mimi na Miriam tulikuwa tumefika mbali sana kurudishwa nyuma tena. Hata kwa jambo kama hili jamani. So nikajipa uimara na kusimama. Nuru akiwa karibu yangu, nami nikamgeukia mama kukuta ameshikiliwa na mzee kupatiwa faraja. Bado alilia kwa kwikwi za chini, akinitazama kwa huzuni na huruma, nami nikamsogelea na kumshika mkono nikamwambia, mama, mama, naomba unielezee kila kitu mama, nakuomba. Mama aliniangalia kwa masikitiko mengi, naye akatikisa kichwa kukubali na bila kusema lolote Kwanza kuelekea ngazini. Ilikuwa ni picha mbaya sana msikilizaji, imechoreka hapo sebleni. Yaani moyo wangu haukuamini kama kweli haya yote yalikuwa yametokea. Lakini huu ndio ungekuwa muda wa kwenda kupata majibu ya ni kwa nini alitokea. Mimi na mzee tukafuata baada ya mama kuongoza kuelekea chumbani. Yaani chumbani kwao sasa. Na Nuru akabaki huko sebleni pamoja na rafiki yake aliyekuja kutembelea na wasaidizi wote wa kazi. Sisi watatu tukaingia humo ndani. Mama akikaa kitandani na mzee akienda kukaa karibu naye pia. Huku mimi sasa nikisimama pembeni na kumwangalia sasa mzazi wangu huyu aliyekuwa na mambo mengi aliyohitaji kunifunulia. Mama alionekana kuwa na huzuni mno sana tu. Yaani angenitazama akionekana kutaka kuongea, lakini angeshindwa na kurudisha uso wake chini huku machozi yakimtoka. Mzee akamwambia Lea kwamba Lea jikaze. Mama akasafisha pua na kusema, yani sijui hata nisemeje jamani. Nilikuwa nikimwangalia kwa makini tu. Naye akanitazama usoni kwa huzuni na mama akaniita, Jaden. Naam, mwanangu. Najua umeumia sana kwa sababu ya yani nakosa hata mengi naotaka kusema, inabidi tu na Jasmine ayasikie. Tata yako pia hajui kuhusu haya. Itakuwa bora. Mama please, tafadhali mama. Mama naomba uniambie tu mama. Naomba unielezee hayo yote yanamaanisha nini maana mama kikweli mama nahisi sitaweza kusubiri zaidi. Jay, tulize hisia. Tunajua mzee. Naomba uache tu. Naomba uache tu mama ndo aongee tafadhali. Nilimkatisha mzee. Wote wakabaki kunitazama tu. Mama, naomba uniambie nini kilitokea mama? Huyo Tino unayemsemea ndo nani? Mama akafumba macho na kutikisa kichwa kwa masikitiko. Yaani iweje uwe kwamba unafahamiana Bi Jamila? Mama, nini kilitokea? Nikauliza kwa mkazo. Mama akasema, nataka nikueleze kila kitu Jaden, lakini ni muhimu Jasmine awepo pia mwanangu. Okay, anyway, nimpigie. Jaden, hebu jicontrol basi. Wewe unajua kabisa dada yako yuko kwenye hali gani sasa hivi. Mama acha kofia sawa. Mama, mimi nasema tu kwamba yani mama, najua ulipitia mengi magumu mama. Ndio maana nakuomba mama uniambie, kwa sababu sasa hivi yamekuja kunirudia na mimi mwanao mama. Mama, mimi nawezaje kupitia magumu hata zaidi usiponielezea mama? Mama please mama, nakuomba. Nizungumza kistaarabu zaidi. Mama akajikaza zaidi naye akaanza kulia. Mama akasema, unakumbuka nini kuhusu baba yako Jaden? Kwamba yeye ni mjinga mmoja tu aliyetutelekeza sisi watatu. Naelewa umekuwa ukichukia kila kitu kuhusu baba yako Jay, ila kusema kweli haikuwa kwa asilimia zote kwamba ni makosa yake kuwatelekeza, ila familia yake tu ndio haikutaka nioe. Kwa hiyo wao walifanya mipango tu kututenganisha. Aliniambia hivyo. Mimi nikaendelea kumwangalia tu kwa utulivu. Mama yake Tino pamoja na huyo mama mkubwa wake Miriam na ndugu zao wengine ndio waliotutenganisha. Kipindi hicho Tino alikuwa anafanya kazi za kusambaza magazeti kutoka kwenye makampuni. Alikuwa anayatoa mkoa mpaka mkoa. Kwa hiyo tulikuwa tunaonana mara chache sana kwa mwezi. Kipindi fulani amesafirisha magazeti, nilikuja tu kushangaa harudi huko kwetu tena. Na nilipomtafuta sikuweza kumpata. Sasa sijui hata walifanyaje tu, ila walihakikisha simpati tena kabisa. Alafu akaja kuniambia na kunionyesha picha za harusi yake na mwanamke mwingine. Mama aliongea kwa huzuni sana, nikamtazama kwa hisia za huruma. Mwanzo alikuwa amefanya ionekane kama tu Tino ameniacha kwa makusudi kabisa na kuoa mwanamke mwenye hela. Lakini nafikiri walitumia tu dawa kumgeuza ile hakusahau. Mzee akamalizia kwa kusema hivyo. Labda kwa kweli hata sijui, maana Tino aliwapenda sana watoto wangu. Alimpenda Jasmine. Alikuwa anaongea sana kuhusu kuja kukupeleka ukatahiriwe Jaden. Haonyeshe watu amepata kidumeti. Lakini ghafla tu sikuja kumpata tena. Sikuja. Kwa hiyo mama ukono ni bora kutuambia kwamba baba yetu alitutelekeza wakati ulijua kabisa kwa hivyo. Jaden, sikujua mwanangu. Yaani mimi nimekuambia mwanzoni nilimtafuta bila kumpata. Sikujali hata ndugu zake na marafiki zake wameniambia nini, sikujali. Nilijaribu kumtafuta mimi sikumpata tena Jaden. Nikiwa nimeachwa na watoto wawili wadogo. Mimi yatima. Na matatizo Hivi unafikiri mimi ningehisije Jaden? Eh? Nilifikia hatua nilifikiri hayo yote kuwa kweli na nikawalea nyie kwa nguvu zangu pekee bila msaada wake. Hata kama ni ndugu zake ndio walimroga ama nini, lakini hakuwepo kwenye maisha yenu. Eh? Mimi nakosea kusema kwamba aliwatelekeza? Eh? Mama aliongea hivyo kwa hisia, nikaangalia chini kwa huzuni. Yaani wewe na Jasi mnajua vyema ni magumu kiasi gani mimi nimepitia. Na namshukuru Mungu na watu ambao walinionyesha rehema kunisaidia nisonge mbele licha ya hayo. Eh? Yule mwanaume alikuwa ni mzuri kwangu. Kwa hiyo aliponiacha niliteseka, lakini mimi nilikuja kujifunza kusonga mbele bila yeye kwa sababu yenu. Nyinyi ndio mliobaki kunipa nguvu Jaden, hata ndani ya udhaifu niliokuwa nao Jaden. Eh? Mimi nisingefikiria, yani never, kwamba ningekutana tena na huyo mwanamke. Frankie, mmemsikia yeye mwenyewe ananiambia eti nimsamehe kwa aliyotokea, eh? Ni mmoja wa ndugu zake Tino ambao walijua kabisa kwamba amezaa watoto wawili na mimi, lakini wakamrubuni aniache. Akawe mwanamke mwenye hela sijui, iwe kama wewe na Jasmine sasa hamna thamani kwa sababu tu mlizaliwa na mwanamke mwenye maisha hali ya chini. Eh? Kama hivyo yani. Sasa ningeisije Jaden, eh? Ningehisi vipi? Hata kama ningekuja kuambiwa baadaye kwamba Tino alirubuniwa tu, unadhani hiyo mimi ingenifunika maumivu yote yaliyoachwa kwangu Jaden? Niyapitie tu mwenyewe. Eh? Lakini si wewe huyu hapo leo. Jasmine si upo kule Jasmine. Bado ni mimi ndio mwenye makosa. Labda kweli ni makosa yangu. Labda. Hapana mama. Hamna mtu anayehisi wewe ndiye mwenye makosa Lea. Kwa hiyo hebu nyamaza bwana, usiongee hivyo. Mzee akajaribu kumtuliza. Mama akawa anajifuta machozi. Sasa nikatoka nilipokuwa nimesimama na kumsogelea mama karibu. Nami nikakaa chini karibu na miguu yake huku sasa nikimshika ganja, akaikaza cha kwangu pia. Mama, naomba unisamehe. Samahani sana mama. Sijamaanisha niliyosema. Ninajua ninakuelewa vizuri. Hata mimi nakuelewa vizuri Jaden. Nakuelewa, najua umeumia. Sielewi mengi, lakini nimeumizwa pia kujua kwamba wewe na Miriam mna ndugu. Sio jambo nililokuwa nadhani lingetokea hata kidogo. Nikaangalia chini kwa huzuni, mzee akasema kwamba Lea, ikiwa Tino alianza kuwa na wewe kabla hajaoa mwanamke mwingine, sasa inawezekana vipi Miriam awe mkubwa kwa Jaden? Mzee aliuliza swali hilo msikilizaji. Swali lake lilikuwa nimeshalitafakari pia, lakini uwezekano ukiwa ni mwingi bado halikuwa swala la kuwazuia sana. So mimi nikaendelea kutazama pembeni tu. Mama akasema ya kwamba sijajua Frank, labda kwamba ni labda Miriam sio mtoto wa Tino. Anaweza akawa alimuoa huyo mwanamke mwingine tayari Miriam akiwa naye. Yaani ndio hao wadogo sasa wakafuata, si ndio? Hapana. Sidhani. Mimi sikumzaa Jasmine na Jaden kwa kuachana sana, lakini ndani ya hicho kipindi bado Tino alikuwa nami hadi Jesse ana miaka 2 na Jay ameanza kutambaa. Na hata kama ingekuwa hivyo, bado kuna kaka yao mwingine mkubwa ambaye yuko jela sasa. Si ndio? Angekuwa amezaliwa kipindi gani sasa? Au labda na mwanamume mwingine. Kwamba labda hawa watoto wengine wana baba tofauti kabisa na mwanangu. Huwezi jua. Uwezekano ni finyu sana. Si umeona jinsi ambavyo hawa watoto wote wanamtambua Tino kuwa baba yao? Wanamuita nani huyo? Constantino. Wote wanamjua kuwa baba yao. Umeona reaction ya Miriam alipogundua? Mama akaishia tu hapo. Nilibaki kimya tu. Na majadiliano yao yalikuwa yananiongezea akili yangu, ni kama akili inazidi kupata kitete hivi. Na mimi sasa nikaona ngoja nivunje ukimya. Yanawezekana mengi, huenda Tino hakurogwa, ila alikuwa tu mtu wa back and forth. Mama akaonekana kushangazwa kiasi na maneno yangu. Naye akasema ya kwamba Jaden, no mama, inawezekana mama. Labda ni babake Miriam kweli. Kaanza kuzana huyu mwanamke, akarudi kwako. Akarudi kwake tena. Akarudi kwako tena. Ndo akaja kwenda kimoja.
Wanaume wengi sisi tunapenda kurukaruka. Unaweza kuta na watoto zaidi ya 20 kila mkoa. Ndugu ambao hatufahamiani nao. Nilisema hivyo, wazazi wangu wakatazamana kwa huzuni kiasi, wakiwa sasa wanaona jinsi ambavyo swala hilo lilikuwa limenivunja sana moyo. Nao wakatulia tu na kuniangalia tena. Nikashusha pumzi nami nikasema ya kwamba ise, nimechoka. Che. Mama akaniita kiupole tu. Mama, yani sijui hata nifanyaje mama. Baada ya hili yani najua Miriam hawezi da. Niliongea kwa huzuni na kufunika uso wangu kwa viganja. Mama akanishika kichwani na kuuliza kwamba Jaden, kwani Miriam ulikuwa umeshamgusa? Nikamwangalia tu machoni bila kutoa jibu. Naye akawa amelipata jibu la swali lake kwamba je, nimeshamgusa? Mama alifumba macho na kutikisa kichwa kwa kusikitika. Mimi naona haina namna lea, watoto hawakujua bana. Hapa kilicho no, hapana, inatosha. Nilimkatisha hivyo mzee. Baada ya kumkatisha akasema kwamba je, unatakiwa ujue unafanya nini kutoka hapa na upange. No, sihitaji kupanga. Sihitaji kupanga au kufanya lolote tena mzee, sihitaji. Nitamtafuta tu Miriam baadaye, tutaongea. Tutakayoyafuata tutajua tu, lakini kwa sasa basi. Nikaongea kwa hisia na kuvunjika moyo. Wazazi wangu hawakuwa na neno zaidi. Nami nikanyanyuka tu na kuacha chumbani kwao nikiwa nimewaaga kuelekea kwangu kwa Bamaga. Pozi, raha, amani yote ilikuwa imekata. Nuru alitaka kunisindikiza, yani aende pamoja nami kwangu na kulala huko kama sehemu ya faraja na kuniunga mkono, lakini nikaambia kwamba haikuwa na shida. Yeye na waliokuwepo walinitazama kwa hisia kweli kweli kwamba nilikuwa ni mtu wa kuonewa mno huruma. Na upesi sana nikaondoka hapo ili sasa hisia za namna hiyo ndani yangu mwenyewe zisiendelee kunivuta chini. Nimekuja kufika pale kwangu eneo la Bamaga ikiwa imeshaingia mida kama ya saa 5 hivi. Nilikuwa nimeendesha gari kwa mwendo wa taratibu mno, yani nikiwa kama vile nimezubaa muda mwingi. Na baada ya kuingia ndani nikaketi tu sofani kama vile nimechoka sana, viganja midomoni, macho mbele, fikra zikiwa zimetekwa na swala la leo. Kwa kweli nilihisi kuchoka mno. Miriam, Tesha, Mariam na hata yule nani Joshua, kwamba walikuwa ni ndugu zangu. Yaani kwa nini ilitakiwa kuwa hivyo yani? Aise, bado sikuelewa. Maana ni kama vile sasa maisha yangu yalikuwa ni kama yanachezeshwa tu yani kimazingara na mtu fulani hivi. Yaani ni mchawi gani ambaye hakutaka niwe na Miriam katu katu mpaka kugeuza mkondo wa mahusiano yetu kuwa namna hii jamani? Nilijiuliza sana bila kupata jibu. Kitu ambacho sikuwahi kukaa kuwaza kingenikuta mimi na yule mwanamke ndio kikaa kimenikuta. Aise, nilichoka. Nilichoka sana moyoni. Sikujua ninafanya nini kutokea hapo kwa kweli. Sikuelewa. So nikatoa simu na kuangalia ikiwa sasa Miriam alinitumia ujumbe wote ule, lakini upande wake ulikuwa ni tupu. Kimya. Ambaye alikuwa amenitumia ujumbe ni Adelina, alikuwa nani yule dada yake marehemu Joy wa Masai, nadhani unamkumbuka. Ilikuwa ni ujumbe kuniambia kwamba leo ikiwa ni Jumapili nilitakiwa kwenda kwake kumtembelea, ikiwa ni ahadi ambayo nilimpatia. Lakini alishangaa sikuwa hata nimemtafuta kutokea asubuhi mpaka jioni, walau kusema kwamba nimepatwa na dharura. Yani sikuwa hata kwanza nakumbuka jambo hilo. Na kwa jinsi ambavyo yalivyokuwa sasa hivi, yani sikuwa na hata umuhimu wa uhitaji wowote wa kumjibu. So nikaweka tu simu hapo hapo sofani na kwenda chumbani. Nikavua nguo, nikajimwagia maji nikiwa bado na sononeko kubwa sana moyoni. Nami sasa nikakiendea kitanda na kujikunyata mwenyewe hapo. Upweke mkubwa ulioanza kuingia moyoni ukinitawala mpaka usingizi ulipofanikiwa kunichukua. Asubuhi ikafika bwana. Na kwangu ikaendelea kutembea tu hadi kugeuka kuwa mchana. Bado nipo kitandani hapo. Usingizi ulikatika alfajiri ya mapema na haukujisumbua kurudia tena. Nikaambulia tu kukaa macho hadi ilipokuwa wazi kwamba mchana umeingia. Kuchoka kihisia kulinifanya niwe mvivu hata kuamka nione shida. Lakini JC, najua kuna mambo mengi yaliningoja huko nje. So nisingejilaza tu kitandani milele. Huku nikihisi uhitaji mkubwa wa kula. Yote ni kwa sababu Kuliacha tumbo na uhaba kwa masaa mengi, nikajinyanyua tu hivyo hivyo na kwenda kujisafisha kwanza. Muda wote niliotumia kujisafisha mpaka namaliza kuvaa ni tukio lile lile la jana kule nyumbani ndio ambalo lilikuwa likijirudia sana kichwani. Nami sasa nikaifuata simu yangu sebuleni kuona mangapi yalikuwa yamenipita kuhusiana nayo hadi sasa. Zaidi tu nikakuta mama, Jasmine, Nuru, Tesha, Ankia ndio walionipigia pamoja na jumbe kadhaa tu za kunijulia hali kutoka kwao. Dokta ambaye alinipigia siku kadhaa nyuma kuniambia kwamba ninatakiwa nirudi kazini ndani ya wiki moja, alikuwa amenitafuta pia. Nami sasa nikaamua kuwasiliana naye kwanza. Maongezi yakahusu swala hilo hilo tu, na mimi nikamjulisha kuwa niko tayari kurudi mapema. Tena si lazima mpaka wiki ijayo, hata siku yoyote katikati tu ya hizi wiki ningerudi. Ilipoeleweka sasa, ndo nikamtafuta bibie sasa. Nikaipiga simu yake Miriam mara 10, hakupokea. 10 times I say. Haya bwana. Nikaona ngoja niwacheki wengine. Mama na Jasmine walinijulia hali. Ikiwa sasa nimeshaongea na Miriam. Nami nikamwambia bado. Dada yangu alikuwa ameshaambiwa yaliyotokea jana. Na akanifahamisha kwamba alijaribu kumtafuta Miriam lakini hakumpata. So akanipatia pole tu. Nikiwaambia ningemtafuta tu na kuongea naye. Baada ya hao ningemgeukia Tesha sasa. Kijana alikuwa anataka yeye kunifahamisha tu namna ambavyo tukio la jana lilimaliza nguvu dada yake, akisema yani Miriam alikuwa chumbani mpaka sasa sitaki hata kuongea na mtu yoyote yule. Akaniambia ingenibidi nifanye tu kwenda huku ili sasa nijaribu kuongea naye zaidi, ingawa mambo mengi yalikuwa yamebadilika sasa. Nikasema ningejitahidi kuja ndio na kumuuliza hali ya wengine hapo kwao. Na jibu nilotarajia likawa kwamba ni huzuni ndio ilitawala. Ndoa iliyokuwa imesubiriwa kwa hamu sana ilifikia hatam. Ni lazima hali ingekuwa ya sintofahamu. Lakini la muhimu msikilizaji, lingepaswa kuja kuwa kukaa wote kwa pamoja ili tuzungumze tena. Na mara hii ingekuwa kwamba sasa ninaenda kuongea nao wakiwa kama ndugu zangu wa kiukoo. Sio marafiki tena, I say. Hey. Tukayaachia maongezi hapo kwa kuagana vizuri. Akiwa sasa amesisitiza nisiache kwenda kwao. Nami nikatulia tu hapo sofani kutafakari kidogo. Ijapokuwa jambo hili lilionekana kumtikisa sana Miriam. Mimi sikuona ni yake atende kana kwamba eti sijui linamwathiri yeye peke yake. Kuzungumza ilikuwa ni lazima. Kwa hiyo hata kama asingetaka kuongea kwa simu ningemfuata tu huko huko na kuongea naye vizuri tu. Hilo nikalisentisha vyema kabisa akilini. Nami sasa nikajiondoa hapo kwangu hatimaye kwenda saa kutafuta chakula kwanza. Niliamua kuchukua gari kwenda kwenye eneo lenye mgahawa maridadi kabisa. Yaani mgahawa uliitwa Mgahawa Mgahawa. Sehemu iliyo na bonge moja la ufahari na huduma nzuri sana za malisho. Nikaegesha gari na kuchoma ndani. Nikakaa na kuagiza libaga la maana sana, la kunishibisha siku nzima kabisa. Na wakati sasa nikisubiri liletwe, nikapigiwa simu na mtu ambaye hata sikuwa nimetarajia. Alikuwa ni rafiki yangu wa kitambo sana, aliye rafiki ambaye tulikula naye ujana pamoja na kusindikizana kwenye uhuni mwingi sana. So yani kwenye kutengeneza historia sisi tulikuwa ni hatu jambo. Huyu jamaa aliitwa Simba. Kuongea naye mara ya mwisho bwana ilikuwa ni kipindi kile mwanzoni tu nimefika kwa Ankia. So mpaka leo hii hivyo nikahisi furaha ingawa bado huzuni ndio ilitawala. Kwa hiyo nikapokea. Simba akaniambia kwamba oya, nikasema ni aje. Simba akasema Shu shang xing, yu yu shuai shan xing. Simba aliongea hivyo, aliongea kama Kichina. Akanifanya tabasamu kiasi, nami nikamjibu kwamba shajan shan shan xing. Naye akacheka akasema da kaka ni muda sana kaka. Nikamwambia ya, naona bado hujaacha bangi zako aisee. Simba akasema ah, kwani nani aliyezianzishaga ni nani? Nini? Ah, si kuongeleshana Kichina. Sasa tulikuwa bado ulevu bwana, hayo mambo ya kitoto. Ehe. Naona jiona umekuwa sasa. Ah, mimi kitambo sana. We, naelewa medula oblongata yako ni ya mtoto bado. Ah, au sio dokta? Hizo medula unazielewa kichizi yani, eh? Basi unajiona gani umemaliza kila jambo duniani yani. Kwani uongo? Ah, wapi? Wasiokujua kama wewe ndo wataamini. Yaani mimi na wewe bado yani manoka wale wale mwanangu, sio hospitali wala jeshini. Eti kwamba eti jeshi sijui hospitali inaweza likatubadili? Ah, hapana. Hey. Poa bwana, okay. Vipi?
Leta habari za jeshi sasa. Za nini bana, mimi sitaki hata tuziongelee. Kisa ni mateso tu mwanangu. Bora hata ningeendaga ualimu. Ndio isha kupita hiyo. Oho. Napigikaga kinyama sana mwanangu. Ila sasa hivi mwanangu una habari njema. Ndani ya hii wiki na escape kambi mwanangu. Oh, unaondoka jeshini? Yani ni kimoja au sijaelewa? Nakula likizo mwanangu ya miezi mitatu hivi. Hoya. Hoya. Mule mule. Huku huku mwanangu. Kwa hiyo unakuja daya? Pigia mstari njemba. Aise? Hiyo kweli ni habari njema kaka. Oho. Naangushaga sasa. Kweli. Huo muda mwanangu naona una. Kwa hiyo vipi sasa utafika lini? Hapa sasa ndo niko najipanga panga hapa. Ghetto ulipo si pako empty? Nipo mwenyewe wenjo tu mwanangu. Huo ndio unyama sasa mwanangu. Mimi nikadhani mwanangu hata ushajaza na watoto huko. Maana wewe mzee wa mapenzi uchwara tu mwanangu. Mimi nakujuaga mwanangu uchelewi. Hakuna bwana. Misowa hivyo. Haya bwana dokta. Nikija sasa mimi nikija nikuliamsha dude kweli mwanangu. Mwanangu na mastori kama yote ndugu yangu. Yaani yalionikuta mwanangu mnyama simba kama simba. Oh, aminia brother. Poa mwanangu, mida basi Shon shen to you. Poa, shin wewe. So tuliagana hivyo msikilizaji, tukaachana hapo na rafiki yangu ambaye sasa ningetarajia kumpokea akija jijini kwa ajili ya mapumziko yake. Simba angekuwa sehemu bora sana ya kuleta hali yenye uchangamfu kwangu kwa kipindi hiki, ingawa mambo yenye kukwaza yalikuwa ni mengi sana bado. Na hapa ndio ningetakiwa sasa nimalize msosi wangu pesi ili niende kutatua kikwazo kizito zaidi kwa wakati huu. So haikuchukua muda mrefu nami nikawa nimemaliza chakula changu kwa kushiba. Na baada ya kulipia ikawa sasa ni mwendo wa kuelekea nje. Sikuwa hata nimetilia maanani uwepo wa watu wengine waliokuwepo ndani ya mgahawa huo kwa kujali biashara zangu zaidi. Na ndio ile tu naelekea upande wa kutokea, kwa jicho la pembeni nikawa sasa nimemwona mtu aliyefahamika kwangu upesi. Mwanamke ambaye huenda kama ningekutana naye siku kadhaa zilizopita basi ningempuuzia tu na kusonga mbele. Lakini sasa akanifanya nisitishe hatua zangu. Oya, alikuwa ni Stella. Aliketi kwenye meza ya chakula iliyokuwa upande tofauti na ule niliokuwepo awali. Ndio sababu sikuweza kumtambua mapema. Ila sasa kama angetazama tu sehemu niliyosimama angeniona kirahisi sana. Na kweli macho yake kunyanyuka tu na kutazama mbele tayari akawa ameshaniona. Na kama ni jambo ambalo lilivuta umakini wangu kwake zaidi ni lile lile lililokuwa limefanya macho yake yawe chini kabla hajaniona, yani mezani hapo. Upande wa kiti sasa kilichotazamana naye alionekana kuketi binti mdogo. Nikimwona kwa nyuma tu kwa kigauni cha njano na msuko maridadi uliopendezesha kichwa chake, akionekana kufurahia chakula hapo. Hisia zikaanza kurukaruka ndani yangu. Yaani msisimko kwa kutarajia mengi sana. Na itikio la Stella baada ya kuniona likawa kuachia tabasamu na kisha kuonekana akimsemesha binti huyo kwa njia elekezi, ndipo akageuka. Da! Kwa mara ya kwanza kabisa JC nikawa nimemuona mtoto wangu, mwanangu, ambaye kwa muda mrefu sasa nilikuwa nimejaribu kumkwepa. Sikutarajia ese. Binti huyo baada tu ya kuangalia upande wangu akaonekana akijitelezesha kutoka kitini na kushuka ye mwenyewe. Kisha akaanza kutembea kwa mwendo wa kitoto akija upande wangu. Nilibaki nimesimama tu nikikaangalia, kakiwa ni keupe kweli kweli kama mama yake, macho mazuri, na kakipendezeshwa kwa njia iliyopiga kelele kwamba ni katoto kutoka kwa watu wa maisha ya gharama. Sikujua Stella alikaambia nini, sikujua. Lakini mimi najua hakukaambia akanitafuta kwamba kanifuate, no. Yaani wazo hilo kalilijenga tu kenyewe moja kwa moja mpaka kufika kwangu. Binti huyu mdogo akaja na kunikumbatia miguuni. Aise, nilisisimka sana kiasi kwamba hata nikashindwa kutoa itikio lolote na kubaki nimemwangalia tu. Mtoto hata hakuwa na shuku yoyote ile kunielekea. Yaani alinishikilia kwa njia ya kunijua kabisa kwamba mimi ni baba yake. Nikamshika mikononi pia na kuchuchumaa, nikamwangalia machoni kwa hisia sana, nami nikamkumbatia hapo hapo binti yangu. Nilihisi amani ya kipekee sana, sikutarajia kabisa. Hatimaye nikawa nimekutana na mwanangu Evelyn. Kutana na mwanangu Eve. Haseni nikakumbatia sana kaka kasichana kwa sekunde chache tu, kisha nikanyanyuka nikiwa nimekabeba mikononi mwangu. Niliweza kumwona Stella akianza kunyanyuka kutoka pale alipokuwa, na kimuonekano of course alipendeza kama nilivyomzoea, lakini umakini wangu ukatekwa zaidi na mrembo aliyekuwa mikononi mwangu.
yani Eve. Kwa kumtazama tu nilihisi ni kama vile naangalia kioo kilichoonyesha taswira ya sura yangu ya utotoni. Kiukweli kalinifanana sana, kalinifanana mno. Hakuna mtu hapo ambaye angeweza kupinga kwamba hii ilikuwa ni damu yangu. Nikakaangalia usoni kwa hisia za upendo ambao sikujua hata nilikuwa nao kukaelekea, nami nikasema mambo. Eve hakuwa mtoto mwenye haya, yani alinitazama sawia kabisa bila kunena lolote, na mama yake akawa ametufikia hapo niliposimama. Stella akanisemesha akisema ya kwamba hey hey. Nikamjibu huku nikitabasamu. Umeni surprise. Sikufikiria kama ningekuona hapa. Hata mimi mwenyewe sikukuona. Nilikuwa pale hivi. Nikamjulisha hivyo, akasema kwamba oh sawa. Nikarudi sasa kumtazama Eve na kukishika kiganja chake. Basi Stella akamuuliza Eve ya kwamba Eve, umemwona daddy? Da, I say, amekuwa sana. Anataka hadi kukufikia. Tulicheka kidogo pamoja. Ase, unajua mimi sikutarajia pia ni da. Hii ni surprise kwa kweli. Ni Mungu tu kwa kusudia tukutane. Na yeye mwenyewe alichoka hata kungoja. I hear you. I hear you. Kaone akana mashavu. Basi anaringa. Ya, ndo muda wake, hiyo lazima. Vipi, hukuingia kazini leo? Leo na kesho niko off. Ila kesho nitaenda kliniki mpaka kwenye saa 8 hivi, then nita spend quality time na huyu kama leo hivi. Tumepanga kuzurura haswa. Oh. Nitabasamu tu na kumtazama binti yangu. Siku ya kwanza tu kumgusa, lakini tayari nikawa nahisi kujivunia. Na wewe, misele ya wapi? Mimi nilikuwa round tu, sina hata issue nyingi sana siku ya leo. Nilitaka tu kwenda location then niingie home kulala. Sawa. Vipi, huyu alikuwa amemaliza kula? Bado kakuona tu akakimbia chakula. Oh. Basi ngoja tumrudishe kwa mama aende kula ashibe. Eti toto. Nikamsemesha Eve kwa kudekeza sasa. Nikajaribu kumpatia Stella binti yetu ili ambebe. Lakini Eve akagoma kwenda kwa mama yake na badala yake akanilalia begani kabisa kuning'ang'ania. Stella akasema, haya sasa. Tukacheka kwa pamoja. Hapo sasa nikihisi fahari kweli kweli. Basi twende tukale wote. Ya, nadhani ndio kilichobaki maana mi hanijui tena. Stella akasema hivyo sasa akigeuka. Sote tukaanza kuelekea pale ambapo wawili hao walikuwa na Eve akiwa mikononi mwangu. Nikaketi alipokuwa amekaa yeye na kumuongoza ale chakula chake chepesi tu, huku sasa nikimpakata. Iligeuka kuwa wakati mzuri sana kwangu kiasi kwamba nikazama zaidi kwenye raha ya kwanza kumjua mwanangu mpaka nikasahau yale niliyohitaji kwenda kufanya awali. Stella aliongea kwa shauku yake ya kishua kuhusu tabia za Eve, akisema namna ambavyo binti yetu ni mwenye akili na ni mjeuri kama mimi. Hapo ndio utani mwingi sasa zaidi ukaanzia, tukisemana kuhusu tabia zetu na mambo ambayo tungetakiwa kufanya zaidi na zaidi ili sasa kuunga mkono ukuzi wa mtoto ndani ya upendo wa wazazi wote kwa pamoja. Nilifurahia sana huu wakati. Mtoto wangu alionekana kuwa na akili nyepesi na mwerevu sana. Akitaka kitu kakitaka, asipokitaka hakitaki. So ilinipatia hamu kubwa sana kutaka kushiriki muda mwingi pamoja naye kutokea hapa na kuendelea. Nami nikaamua tu sasa kukatiza huu wa sasa ili hilo sasa lianze kufanya kazi. Basi muda si muda, Eva na mama yake wakamaliza kula nasi kwa pamoja tukaondoka sehemu hiyo. Bado mtoto hakutaka nimwache. Na niliona wazi kwamba Stella alifurahia sana jambo hili. Mipango ikawa sasa imebadilika kutoka kwenye mimi kwenda kule kwa Miriam ili niweze kutumia muda zaidi na mwanangu. Kwa hiyo sasa nikaamua sasa ningekwenda pamoja na hawa wawili. Kokote ambako wangetaka kwenda kwa leo ningeenda nao mpaka muda ambao mtoto angenichoka. Stella alipanga wakimaliza kula waelekea madukani kununua vitu mbalimbali. So na mimi nikaunga mkono hilo kwa kusema kwamba ningeshiriki kumnunulia mtoto vitu vingi vizuri. Kwa hiyo tukaamua kuanza mizunguko yetu kwa kutumia gari langu. Na Crown ya Stella tukaiacha eneo hilo hilo la mgahawa mpaka wakati ambao tungerudi tena kulifuata. Kweli ikawa sasa ni wakati murwa kabisa ambao nisingekuja kujutia kuushiriki hata kidogo. Matembezi yetu yalijawa na furaha na amani kubwa sana. Na hata mimi sikutegemea Stella angekuwa mwenye kuburudisha kama namna ambavyo alikuwa wakati huo, lakini akapita matarajio yangu. Eva alikuwa mchangamfu sana. Mtoto mwenye miaka 2.5, lakini alijua vitu vingi sana.
Kila alichotaka alipata siku hii. Kwenye sehemu za michezo ya watoto tukaenda na kucheza pamoja, nikamnunulia midoli, nikamnunulia nguo, viatu, vyakula vya kutunza kama keki, chocolate, biskuti, barafu tamu wapendazo watoto. Na mama yake alichukua break kwenye kununua chochote ili sasa aache binti afurahie pesa ya baba tu. Leo Eva ndio aliniendesha vibaya mno. Alipotaka niwe nilikuwa. Alipoudhika mimi ndo nilitakiwa kumbembeleza. Mpaka akalala mikononi mwangu mara mbili kabisa. Nilihisi furaha sana msikilizaji. Yote ambayo Stella alisema binti yangu anahitaji kutoka kwangu yalikuwa kweli. Leo ndio nilijionea. Kwa hiyo tungekuja sasa kurudi pale mgawani, kulipitia gari la Stella ikiwa sasa ni mida ya saa 1 jioni, hasa kwa sababu kwenye safari zetu mara kwa mara tulikawizwa kwa msongamano wa magari hapa na pale. Wakati huu Eva alikuwa amesinzia. Yaani hii sasa ndio ikiwa mara ya pili amelala mikononi mwangu. Na mama yake akamchukua sasa ili tuagane. Ese, amechoka kweli kweli. Yaani amechoka kwa furaha. Yeah. Hadi kukoroma anajua. Kaitoa kwa nani mikoromo? Kwako. Mimi sikoromi hata chembe, ni wewe. Ah, wewe, ume wrong number. Mimi sijawahi koroma mie. Ipo siku nitakuja kukurekodi. Naona umeshajisahau. Stella alisema hivyo, nikatabasamu kwa furaha na kutazamana naye kwa ufupi, nami nikamwambia kwamba asante Stella. Usijali. Ila mimi ndo nikushukuru Jaden. Unajua umenipa furaha sana leo. Yaani hata mwenyewe sikutarajia siku ingekuwa nzuri namna hii. Yeah, hata mimi. Hapa nitaenda kudili tu na fujo za huyo mpaka kesho. Kwa nini? Si akiamka akakukosa. Ah, vipi atamsha timbwili? We, sio la bongo hii. Ah, usiwaze. Ukiniulizia tu nipigie. Sawa, akiniulizia nipigie. Piga hata video call, sawa? Sawa, wazo zuri. Yeah. Atatuliza makelele hapo. Na anavyojuaga sasa kuzira asipokipata kila anachokitaka. Yaani yuko kama wewe tu. Tumba sije kuwa kama mimi kabisa. Too late. Ni mtoto wa baba yake huyu. Anamhitaji zaidi tu ndani ya maisha yake. Stella aliniambia hivyo kwa hisia. Nikamtazama, kwanza nitazama chini kiasi, nami nikamtazama usoni nikasema ya kwamba tajitahidi kufanikisha hilo kwa sababu nalihitaji pia. Okay, sawa. Sawa bwana. Basi nende mkapumzike, tutawasiliana. Poa, baadaye. Okay. Kisha mwanamke akaanza sasa kuelekea kwenye gari lake, na kabla sasa hajalifikia nikaamua kufanya ustaarabu wa kumfuata mpaka kumpita. Nami nikamuomba alifungue kwa remote yake ili sasa nimfungulie mlango wa siti ya nyuma kwa ajili ya kumlaza mtoto. Stella akatabasamu tu na kutii. Wakati huu akiwa sasa ni mstaarabu kweli kweli, tofauti na nilivyomzoea. Nami sasa nikamfungulia mlango na kufanikisha kumweka Eva ndani vizuri. Kafupi kweli kweli. Nikatania kidogo. Stella akatabasamu kiasi, kisha akanisogelea karibu zaidi na kupitisha mikono yake kupita uso wangu. Alitaka yani tukumbatiane. Na hii kikweli iliamsha sana hisia zangu. Yaani maana bado mimi nimeona ni kama mtu wa kuotea mbali, lakini nikakubaliana tu na kumbatio lake la kuagana na kulipokea kwa ororo. Baada ya hapo sasa ndio mama wa binti yangu akaingia kwenye usukani, gari akaligeuza huku sasa mie nikibaki kuangalia upande wake hadi alipoliondoa eneo hilo baada ya kunikonyeza mara mbili kwa taa zake. Wakati wenye furaha na amani fupi kwa leo ndo umekomea hapo. Na sasa ikawa sasa ni muda wa kwenda kule nilikotakiwa kuwa. Moja kwa moja hadi garini. Mwendo ukaanza kuelekea Mbagala. Niliendesha gari mpaka Mzinga huko Mbagala. Nilifikisha kwanza nifikia mitaa ya Masai kwenye kama mida ya saa 2 hivi usiku, kwa sababu ungekuwa ni ujio tu wa ghafla kwa wengine, so nilikuwa nimeshapanga nini cha kuzungumza nao kwa pamoja kabla sijaongea na Miriam. Kwa kuwa sasa issue yetu ya kuwa na undugu iliwaathiri na wengine pia waliokuwa sehemu ya familia yetu, hasa Bi Jamila. Nahisi ningekuwa na mengi sana ya kuongea pamoja naye. Na hata ikiwezekana baada ya hapo basi ningeweka jitihada za kumkutanisha yeye na mama yangu ili sasa yaliyopita yawekwe bayana kwa pande zote mbili na tuangalie tunafanya nini kusonga mbele. So ingekuwa hivyo. Kwa hiyo Nikaufikia usawa wa nyumba ya mwenye nyumba wangu wa huku Mbagala, yani Ankia huyo, Ankia kama Ankia. Na ile sasa tu tumelipita duka la Fatuma hapo nje, nikamwona Ankia mwenyewe pamoja na wadada wengine watatu. Walikuwa tu wakikaa kupiga story nini. Hivyo nikaegesha gari kukaribia na mwingilio wa nyumba yake, na nadhani alitambua ni mimi kwa kuwa nikamwona ananyanyuka upesi na kuanza kuja nilipo. Sasa nikalituliza gari na kushusha kioo. Moja kwa moja Ankia akaja mpaka mlangoni na kusimama hapo karibu na uso wangu. Nikamtazama kwa kutabasamu kiasi, huku yeye sasa pia akitabasamu kwa mbali. Hey, vipi? Msafi mambo. Sasa ukiuliza hivyo unamaanisha bado hujasikia au? Nimeshaambiwa. I say, Wambagala nachelewaga sasa. Shada aliniambia ndio, na kwa kweli unajua ilinishangaza, nikakupigia leo tuongee lakini hukupokea. Vipi, uko sawa? Ankia akaniuliza kwa kujali, nikaishia tu kumwangalia tu usoni. Shuka basi sasa twende ndani. Nimekuja tu kuongea naye, hata sky. Ina maana haulali huku leo? Yeah. Yaani umekuja kuongea na Miriam, lakini hayupo. Hayupo. Yeah. Yaani kwamba kwani alienda kazini ama mbona niliona gari lake humo ndani? Kaliacha, ila sijajua hata ameenda wapi. Alikuwepo ndani huko tokea asubuhi. Ila mimi jioni nimemuulizia ndo akasema kwamba ameondoka. Oh, da. Kwani kumwambia unakuja? Hamna. Nidhani ningemkuta. Niliwasiliana na Tesha lakini ngoja nimpigie. Nilisema hivyo na kuvuta simu. Ankia akaendelea kusimama hapo hapo, akiniangalia huku sasa amegamiza kiwiko chake juu ya uwazi wa kioo cha mlangoni. Nikampigia Tesha lakini simu yake hakupatikana. Nami nikasema ya kwamba ise hapatikani. Vipi, upo ndani ama? Sijajua, nenda ukaangalie. Ankia akasema hivyo. Nikatulia kidogo kutafakari. Ankia akasema ya kwamba JC. Naam, yeah, hebu acha tu nigeuke. Labda kesho nitakuja. JC, ndio nini sasa? Ndio nimejifunza somo la kwenda mahali bila kutoa taarifa. Ndio ufike tu na kuondoka jamani. Kwa hiyo sasa unaenda wapi? Nyumbani. Kwani huku jalalani? Hapa si ni nyumbani pia? Ankia aliongea kwa kusisitiza. Nikatabasamu kiasi na kusema ya kwamba kuna sehemu napita kwanza, nahisi nitatoka nimechelewa. Ina maana hata kwa wakina Bizawadi hauendi kuwasalimia? Nitarudi tu, wala hata usijali, wataniona tena. Nikasema hivyo na kuwasha gari. Ankia akasema kwamba haya, sie tupo na JC. Nikamwangalia machoni pia. Pole kwa yote. Unajua tuna mengi ya kuongelea, so ukipata muda nipo kwa ajili yako. Eti. Okay, asante, nitakuja, tutaongea. Msalimie Bobo. Ankia akakunja midomo yake kwa njia ya kukerwa baada ya kusikia hilo jina. Eh? Basi kumbe tuna mengi ya kuongelea. Okay, subiri nirudi basi. Nikamwambia hivyo huku sasa nikitabasamu. Akacheka kidogo na kusema ya kwamba poa, wasalimie. So nikatikisa kichwa kukubali na kupandisha kioo huyo. Nikageuza gari na kuondoka eneo hilo. Labda ningefanya jitihada ya kumtafuta Tesha tena mapema kabla hata sijaja huku ili sasa nijue kama dada yake yupo, msikilizaji. Lakini hayo akawa sasa ni maziwa yaliyomwagika tayari. Ambacho nikawa najiuliza ni Miriam angekuwa wapi sasa hivi? Ikiwa imeshaingia saa 3 sidhani kama angekuwa kule dukani kwake. Wazo la haraka haraka likaja, nimpigie Soraya kumuuliza. Lakini kwa mida hii dada wa watu si angekuwa kwake tayari. Nikaona hapa ngoja nimpigie bibie mwenyewe. Mara tatu lakini hakupokea. Nikahisi vibaya sana moyoni. Yaani alikuwa ananikwepa kabisa. Mimi sikufikiria mahali pengine pa kumpata zaidi ya kule dukani kwake. Hivyo nikaamua kwenda huko kuangalia tu kama yupo labda. Ikiwa ningemkosa huko basi. Na simu yenyewe hata kutaka kupokea. Basi ingenibidi tu nimwache kwanza. Huenda angehitaji muda wa kuwa mwenyewe na kurejesha utulivu wa kihisia ili tuje kuongea vizuri zaidi baadaye. Sasa mwendo wa kurudi ukakwamishwa na kabla hata yani sijaweza hata kuingia lamini. Yani ndio nilikuwa tu yani nimeiacha Masai na kufika Mzinga. Na gari langu likashindwa kusonga kutokana na msongamano mkali uliokuwa umeiteka barabara. Ulikuwa ni msongamano wa magari yaliyoelekea upande wa huko rangi tatu.
Lakini sasa upande wa kuelekea Kongowe na mbele zaidi magari yalitembea kwa kujinafasi. Wenye kuendesha magari kuelekea Rangi Tatu walitumia na barabara ya pembezoni ya Changarawe, na yenyewe ikajaa na kukwamisha magari. Kwa hiyo sasa nikajikuta sasa mimi nimesimama tu kwanza, nikiona askari wa usalama huko waliyejaribu kuongoza mambo na mabodaboda waliolazimisha kupita pande tofauti tofauti ya barabara kuelekea kwa Rangi Tatu. Wengine walizima kabisa magari yao. So zikapita kama dakika 20 hivi, gari langu lilitulia hapo hapo. Nami nikaa sasa napoteza muda kwa kuangalia mambo fulani hivi kwenye simu. Kisha nikarejewa na kumbukumbu muhimu sana, kumbukumbu ya Eva. Oh, I say, nilikuwa mpaka nakaribia kusahau kumsalimia tena, na sasa muda ulikuwa ni saa 3 kuelekea saa 4 usiku. Yaani hata sijui kama kangekuwa kamelala. Nikaona ngoja nimpigie Stella. Naye alipopokea akanithibitishia kuwa ndio Eva alilala tena baada ya kuamka si muda mrefu nyuma na kula. Alikuwa na kauchovu ka siku, yaani inaonekana ni kwenye usiku alikuwa amechoka sana. Basi nikiwa sasa mimi nimepitwa na hilo, nikaendelea kuzungumza kidogo na Stella, na akaniambia kuhusu ratiba zake kwa kesho na kuuliza ikiwa ningeweza kukutana naye tena. Nikamwambia la kukutana lingekuwa lazima, lakini mimi pia ningeanza kujishughulisha na mambo ya kikazi siku si nyingi kutokea hapa, hivyo upangiliaji mzuri wa ratiba ungehitajika ili sasa tushirikiane ipasavyo kumpa mtoto wetu muda wa kutosha, hasa mimi baba yake. Stella alionekana kufarijiwa na hilo, na ndio hata sasa maongezi ya utani yakaingia tena mpaka mimi sasa kumwambia kuhusu namna ambavyo msongamano wa magari kwa wakati huu ulivyonikera mno. Wakati simu bado ikiwa sikioni, kutokea lami niliweza kuona gari moja zuri sana, jeusi hivi, aina fulani hivi ya Range Rover hivi Discovery model mpya zaidi, likionekana kuwa la mtu ghali, likiwa sasa limetokea barabara ya upande wa huko Rangi Tatu. Kwa hiyo likaingia hii ya Changarawe taratibu tu, likionekana ni kutaka kuelekea huko Masai au mitaa mingine tu kupitia Emirate. Lilinivutia sana, lakini nikaondoa umakini kwa hilo na kuendeleza maongezi na Stella. Gari hilo halikuendeleza mwendo wake kama ambavyo ningedhani mwanzoni, kwa kuwa ni sehemu ndogo tu ya eneo lililoingia kutokea lami, nalo sasa likawa limeegeshwa pembeni usawa wa maduka. Macho yalilielekea, lakini akili yangu ikiwa ni kwenye kile alichokiongea Stella simuni na kumjibu. Alikuwa na njia nzuri sana ya kuleta utani, na mimi sasa nilijitahidi sana kurudisha pia na kufanya sio rahisi kukatisha mazungumzo, na ndio sababu sasa ya kuyakatisha ikatokea. Yaani kwenye hilo gari ilikuwa hivi, hilo gari ambalo nilikuwa naitazama ilikuwa hivi, mlango wa siti ya pembeni na dereva ulifunguliwa bwana, na hapo nikamwona mtu akishuka aliyefanya nikunje uso kimaswali. Ase, alikuwa ni Miriam. Alishuka kutoka ndani ya hilo gari akionekana kuvaa kwa njia fulani hivi ambayo ungesema ni kawaida tu, t-shirt nyeupe yenye kubana na suruali pana hivi ya jeans, ingawa ilichora umbo lake vizuri sana, lakini alikuwa amependeza sana. Nikajikuta najisawazisha vizuri zaidi kwenye siti yangu ili nitazame huko nje kwa makini zaidi, lakini sikuona vibaya. Oya, alikuwa ni yeye. Ha! Aliposhuka akaufunga mlango wa gari hilo na kuanza kuja upande ambao gari langu lilikuwa. Kisha akaita bodaboda mmoja ili apande. Oya, unajua nishangaa. Yaani nini ilikuwa maana jambo hilo? Sekunde chache zilizopita nikiwa kama nimepigwa na bumbuazi kutazama tukio hili kukanisaulisha kabisa kwamba bado Stella alikuwa akinisemesha kwenye simu. Nami sasa nikaendelea kutazama mpaka bodaboda iliyombeba Miriam iliponipita na kutokomea. Nikalitazama gari lile tena. I say sikuweza kuona vizuri aliyekuwa nyuma ya usukani wake kwa kuwa hata taa ya ndani haikuwaka. Nikashusha simu kutoka sikioni bila kumjibu hata Stella chochote kile. Nikitazama tu hilo gari lilipoanza kugeuza taratibu, kisha likaingia barabarani kwa mbinde na kuelekea upande wa kule Kongowe, sio kule lilikotokea mwanzo, no. Ai, hey, majanga, mbona majanga. Ase, kwanza nilihisi kama kuishiwa pauzi kabisa. Miriam alikuwa ndani ya gari la namna hiyo kwa nini? Eh? Nani aliyembeba na kumpeleka wapi na kumrudisha usiku nani? Alafu asimpeleke kwa moja kwa moja na badala yake bibie tu achukue usafiri kwenda huko. Kuna nini kilichoendelea ambacho Miriam aliona kingetakiwa kufichika namna hiyo? Kwamba eti ndo kusema kwamba nilikuwa nimeshabebewa mali yangu mapema namna hiyo? Ah, wewe hapana. Kwanza ningehitaji kujua. Yaani ningetakiwa nielewe kila kitu vizuri. Ikiwa nilichodhani ndio kinaendelea kilikuwa sahihi, huyo mwanamke angekuwa amenimaliza kabisa. Yaani kama kile ninachokifikiria kama kingekuwa sahihi, we angeniua. Mungu wangu.
Yaani angeniua. Kwa sababu fulani mimi sikutaka nianze kuhukumu mambo kwa njia ambayo huenda hata ingenifanya mimi nitende bila busara. Nilimjua Miriam vizuri. Hakuwa na tabia za, yani, I say, mbona ingekuwa ngumu sana I say. Unajua kuna vitu vingine msikilizaji hutokea kwa njia ambayo huenda ukafikiri ni kinagaubaga tu, lakini kwa hali hii nilihisi utofauti wa hali ya juu sana. Kwamba itokee jamu ya magari, nitulie hapo mpaka nije kuona jambo hilo. Ilikuwa ni kama, yani ni kana kwamba Mungu alitaka kunionyesha kitu fulani, lakini nini? Nisingeweza kamwe kuwazia kwamba Miriam wangu angeenda nje ya mahusiano yetu ndani ya siku moja tu tangu tumepatwa na matatizo. Lakini hiyo ilikuwa ni alama kubwa sana kupuuzia uwezekano huo msikilizaji. Lakini hapana. Hapana. Sikutakiwa kuwaza hivyo. Labda hata ilikuwa rafiki aliyemleta hapo bwana. Huenda hata walikutana tu leo leo na sasa ndio akarudishwa nyumbani hivyo tu. Ai, hapana. Mbona bado nilihisi kama kutangatanga, hata sielewi kiakili, yani macho bado yalikuwa mbele kana kwamba ninatazama kwa umakini msongamano ule wa magari. Lakini akili yangu ilikuwa kwingine kabisa. Nikiwa ndani ya mzubao huo, simu yangu ikaanza kuita. Nami nikaangalia mpigaji kukuta ni Stella. Nikapokea, na mwanamke huyo alitaka kuelewa sababu iliyofanya niache kuzungumza ghafla mpaka kumkatia simu. Akiuliza kiutani labda ni Miriam alinikuta naongea naye ndio kivumbi kikawa huku nini kikawaka nini. Lakini nikamwambia hapana, kuna issue tu ilizuka na nilihitaji kushughulika nayo upesi sana. Kwa hilo akawa hana neno. Nasi tukaagana kwa kuahidiana kwamba tutaendelea kufanyeje, kuwasiliana. Baada ya hapo sasa akili ikarudi kule kule. Yaani ningefanya nini endapo kama jambo nililojionea muda mfupi nyuma lilikuwa na maana hasi? So nikabofya kioo cha simu kumpigia Miriam. Simu ikaita tu, oya, hakupokea. Nikarudia kufanya hivyo hivyo mara mbili zaidi. Oya, ikawa vile vile. Aise. Kwanza niliweka simu pembeni. Msongamano wa magari sasa uliachia kiasi. Nami nikawasha gari na kukanyaga sasa mafuta kuelekea huko nilikotoka. Inaonekana penzi langu liliingiwa na dosari mpya zaidi tu ya ile niliyodhani ndio tatizo lenyewe. Na kutokea hapo sasa ningefanya kila liwezekanalo kujua ni nini na ninadili nalo kwa jinsi gani. Siku hiyo bwana ikapita msikilizaji. Hii sasa ikiwa ni siku ya Jumanne, kwa mapema kabisa alfajiri nilioamshwa kwa mwito wa simu yangu. Nikiwa kitandani nyumbani kwangu, nikaichukua simu kukuta mpigaji ni mmoja wa madaktari wakuu pale hospitali ya Muhimbili. Nami nikapokea, huku sasa bado nikihisi usingizi. Taarifa alionipatia sasa ikanifanya niwe makini zaidi, kwa sababu alinijulisha kwamba ningetakiwa kufika hospitali upesi kuendelea na majukumu kutokana na hali za kidharura zilizohitaji stadi zangu ili sasa nisaidie wagonjwa. Nikamuuliza kwamba tayari niliambiwa kuhusu kurudi na sikuwa nimeamua kuja leo bado, maana nilikuwa na uchaguzi wa siku ambazo au siku ambayo ningeweza kuja ndani ya hii wiki. Lakini sasa mambo yakabadilika, ningetakiwa niingie kazini upesi kwa kuwa uhitaji uliongezeka. Sasa hapo JC mimi sikuwa na neno msikilizaji, maana nilielewa lazima kuwepo na hali zisizo nzuri sana, na kweli ningetakiwa kuwepo kusaidia. Huyo alikuwa ni mkuu wa madaktari wa kitengo cha upasuaji, nikiwa chini yake ndani ya kitengo hicho kwa miaka mitatu niliyotumikia pale. Hivyo nikamwambia asiwe na shaka, ningefika hospitalini upesi kuanza kazi tena. Kukiwa na hali sasa haraka, akaniambia kwamba nikifika nitakuta orodha yangu ya wagonjwa hususan iliyoandaliwa ambayo walikuwa majeruhi wa matukio ajali. Akazia kwamba mmoja wao alikuwa kwenye hatari ya kupoteza maisha baada ya kuanguka kutoka kwenye ghorofa ya kwanza ya jengo fulani hivi huko Kariakoo usiku wa kuamkia sasa. Kwa kauli hiyo nikaweka simu pembeni, moja kwa moja bafuni, kisha nikajiandaa haraka ili niondoke. Hapo time ilikuwa ni saa 12 hivi, wakati ambao nilifanikiwa kutoka hapo kwangu na kuanza kuisaka Muhimbili. Fikra zangu kwa asilimia kubwa zilitekwa na jambo hili la sasa nililohitaji kwenda kushughulika nalo, lakini hazikuwa mbali sana kutoka kwenye kisa cha usiku wa jana huko Mbagala. Sikuwa nimesahau kile nilichokiona msikilizaji. Sikusahau kabisa nilichokiona kuhusu nani? Miriam akishuka kutoka kwenye range ya kifahari na akiwa ameendeshwa na mtu fulani hivi ambaye hapana shaka ilikuwa ni mwanaume. Kwa jinsi ambavyo hali ilikuwa baina yetu kwa sasa, ingehitajika tu nimwache kidogo. Lakini wewe nisingeacha kumfuatilia. Yaani ningejua tu hiyo yote ilimaanisha nini. Ningejua. Sasa wakati nikiwa njiani bado simu yangu bwana ikaita.
Mpigaji Tesha. Nikapokea. Tesha akasema kwamba kaka wa damu, shikamoo. Nitabasamu kiasi na kusema marahaba kivurugo ya familia. Ah, kaka huyo. Vipi, uko poa mdogo wangu? Ah, nasukuma mawimbi tu bro. Nimesikia ulikuja jana ila sasa ukatukosa. Nani amekwambia? Ankia, ile mida nilikuwa Tandika. Kwa hiyo sasa nimerudi kwenye bai saa 6 hivi, alafu simu yangu sasa imezima. Oh, sawa. Mbona umenipigia sasa hivi? Vipi, kuna tatizo? Ah, hamna tatizo. Kwani vibaya? Ah. We Tesha, asubuhi yote mwanangu uwe macho. Sidhani kama kuna afya. Nilikuwa nakucheki nikwambie, sasa hivi naanza kazi kaka. Wewe kweli wapi hapo? Kwenye hoteli ya Sudani pale Temeke. Nitakuwa receptionist mama. Reception si wanawekaga wanawake tu. Ah, wapi? Hadi wanaume kaka. Tena yani tutakuwa wanne. Wanawake wengine watatu pia nini? Na mimi hapa H-boy nini nimeongezewa. Si unajua tu HB nini tukikaa pale reception nini? Kwa hiyo mwanangu ndo naelekea kwa sasa hivi. Kwani wewe ulisomaga hotel management? Ah, amna bro, connection tu. Nani? Dadako? Amna, epi. Kaepi unajua kama nisaidia mwanangu mpaka yani nikapata hiyo job. Sasa sijui hata sijui kana bwana wake hapo mwingine meneja hapo. Haya bwana, hongera. Angalau uanze basi kuingiza pesa. Ya uhakika bro. Sasa wewe mbona jana kuingia ndani? Ankia alipoambia wakina mama mkubwa umekuja alafu sasa ukondoka. Unajua alihuzunika. Pole kwao. Sikuwa tu na namna na yani sikuwa na maana mbaya, lakini kuna dharura tu ilitokea. Yaani kwa sababu hukumkuta Damimi ama? Ya, hilo pia. Kwa hiyo utarudi leo? Sijajua, hapa naenda kazini lakini anyway sijui sana. Umeshaanza kwenda hospitali? Yeah. Kwa hiyo I say. Kaka, haya mambo yetu sasa unajua bado yani yeah, yes of course naelewa. Tutatafuta tu muda mzuri tuongee pamoja. Yaani wote kama familia? Yeah, nitawatafuta na mama zetu, naona ni muhimu sana tufanye hivyo pamoja. Ila ndio kuwakusanya wote kiujumla, maana wengine wanakwepana tu. Yes, najua. Wewe fanya basi miujiza yako kaka, mimi nakuelewa. Unajua ni sijajisikia fresh kabisa yani ndoa yako na Damimi katisho kinamna hii yani. Lakini hamna jinsi. Tesha alisema hivyo, nikabaki kimya tu nikimtafakari Miriam. Kwa hiyo bro, bado hujaongea naye hata kidogo? Bado ana process. Nimeona nimwache tu kwanza. Yaani hiyo ya kumwacha kwanza unajua, imekaa sawa kweli JC? Hasa nadhani nitafanyaje, eh? Nivyo vijaribu kwa sasa vijafanikiwa. Subra muhimu. Ni mpaka awe tayari kuongea. Haya bwana. Maamuzi ni yenu kaka. Ya, ni kukubaliana tu, ila sijui kwa kwenu unamwonaje? Yaani yukoje sasa hivi? Ameishiwa raha, yani aongei na mtu, yani hana furaha kabisa, ni inahuzunisha mno. Yaani inakuwa kama Mariamu, yani kama Mariamu kapona hivi, afu sasa hivi ni zamu ya Miriam kuumwa sasa. Yani da, bro, sio poa. Msikilizaji, nilifumba macho kiufupi nikihisi huzuni moyoni. Da, okay, na vipi kuhusu jana? Alikuwa ameenda wapi ile usiku? Sijajua. Mimi nirudi nikamkuta na alikuwa chumbani tu huko. Ufanye tu kuja JC kama atakuwepo na au mpigie mamkubwa muongee akwambie kama anakuwepo. Unakuja yani unamshtukiza tu yani mnaongea. Mimi nakujua wewe ni king wa kubembeleza, atatulia tu. Nimbembeleze dada yetu eti. Utafikiri pazuri. Pole mwamba. Pole sana mshikaji. Unajua bado mimi siamini amini kweli sasa. Ndio maisha tu ndugu yangu. Ngoja tujipe ubize kidogo, hali zitulie, then tutaona inakuwaje. Basi poa kaka. Vipi kwanza Mariamu mzima? Na yeye si umeshaongea naye? Hapana, sijamwona yote kati yenu tokea juzi. Mam nilimpa aliniomba namba yako jana, alikuwa anataka akusalimie. Sasa nikafikiri labda mmeshaongea. Labda sijui, hajanitafuta. Hebu nitumie namba yake nimsalimie. Poa, baadaye basi. Poa poa. Msikilizaji, baada ya kumaliza maongezi hayo, Nikatulia zaidi nikiendelea kuendesha huku sasa nikiwaza namna gani ningeweza kurekebisha mambo mengi ndani ya familia yetu, familia ya Miriam kwa pamoja, na kuona jinsi gani sasa uhusiano wangu na huyu mwanamke ungeishia mahali penye amani hata kama pasingekuwa penye kuridhisha. Na hilo swala la Miriam jana, da aise. Da, haya bwana. Kidogo tu nikapata ujumbe kutoka kwake Tesha, akiwa sasa amenitumia namba ya Mariam ili nimtafute mdogo wetu. Nami sasa nikaweka hilo pembeni ili nikashughulike na kazi kwanza, kisha ningemtafuta baadaye. Basi bwana, nikafika zangu hospitalini kwenye saa 1 hivi kasoro. Na kama ingekuwa kwenye ukawaida wa kuja kazini basi ningesemwa kwamba nimechelewa. Kwa ukawaida madaktari hapo tulitakiwa kuwepo kuanzia mida ya saa 12 alfajiri. Tufanye kikao cha kila siku kuangalia maendeleo na nini vifanywe kustawisha huduma bora kwa kila mmoja wetu nini, afu ndio kazi sasa zingefanyaje, zingeanza. Lakini sasa kwa sababu wangu ulikuwa ni mwito tu wa dharura kutoka kwenye likizo yangu, hiyo haingekuwa shida. Cha kwanza ambacho ningetakiwa kushughulika nacho kilikuwa ni huyu mtu aliyeumia vibaya kwa kuanguka kutoka orofani. Vya kumtuliza alipewa, ila mimi sasa ndo ningetakiwa nimweke sawa kabisa. Kwa hiyo mapokezi ya ujio wangu yalikuwa mazuri sana kwa wengi niliofahamiana nao hapo, hasa mtoto Latifa. Alifurahi sana alipojua kwamba sasa nimerejea rasmi, lakini mzee nikawa makini sana. Nikawa makini tu moja kwa moja mpaka kwenye ofisi yangu na kuvaa koti la tabibu nini, kisha upesi nikaelekea kwenye majukumu yangu. Waliokuwa theater kusubiri nifike walifurahi pia kuniona na kazi zikaanza. Jamaa niliyetakiwa kumfanyia upasuaji alikuwa amevunjika mguu na mbavu kadhaa, na kuna mishipa ya damu iliyokuwa imepasukia kwa ndani, na hivyo sasa kutakiwa kuchana sehemu nyingi sana za mwili wake ili kukarabati vyema. Kwenye upasuaji nilikuwa vizuri sana msikilizaji, na angalau kwa masaa niliyoendelea na kazi akili yangu irudi kwenye ukawaida uliofaa kutokana na matatizo yangu ya kihisia kuwekwa kando kwanza. Kwa hiyo ikawa ni ubize mwingi kiasi, nikitoka hapa kwenda pale, nikiangalia labda mgonjwa huyu na ule nini, mpaka mida ya mchana hivi kabla ya kutafuta chakula ndo Stella sasa akawa amenitafuta. Yeye pia akiwa sasa ameenda kazini mida ya saa 7 mchana. Akawa akiniuliza ningepata nafasi mida gani kwenda kumuona Eva, maana aliniulizia sana. Nami ndo nikamjulisha kuwa tayari nilianza tena kazi, hivyo labda ningepata nafasi jioni ama usiku. Yaani ni kwamba moja kwa moja baada ya kutoka hapa ningekwenda kumuona mtoto. Hivyo Stella akakubaliana na hilo na kusema kwamba angejitahidi kuwahi pia ili ajiunge na sisi, ingekuwa ni kukutana kwake. Basi bwana, kazi zikaendelea fresh kabisa. Na hapo ni baada ya msosi na nini. Nijikuta nimezama kweli kweli kwenye mambo mengi ya huku ambayo kwa hiyo miezi michache niliachana nayo, na kwa kadri fulani hivi nikatambua kwamba niliyakosa sana. Upasuaji nilioufanya ulihusisha watu watatu ndani ya siku moja, na wote nilifanikiwa kuwasaidia kwa usalama tu, ikihitajika tu muda kwa wao kuendelea kulazwa ili wapone. So ilipofika mida ya jioni hivi, bado nikiwa hapo tu, nikapata muda sasa wa kutulia kiasi baada ya wagonjwa wakuja upande wangu kupungua. Nami nikaona ngoja nitumie muda mfupi sasa kuwafanyeje, kuwasalimu wapendwa wangu. Wa kwanza akiwa ni Jasmine. Nikamjulia hali na kupashwa habari kuhusu namna ambavyo ndoa yake na Kevin ilikuwa kwa sasa. Naye akaniambia kila jambo lilikuwa sawa kwa upande wake, na ndio alianza sasa kuyazoea malezi ya watoto akiwa mama mpya. Nikampatia hongera zake, na alipotaka kuanza kuzungumza kuhusu issue yangu na Miriam, nikamkatisha tu kwa kusema kwamba tungeongelea baadaye. So hakuwa na neno. Kweli mimi sikutaka kwa sasa kuongelea hilo kwanza, maana kama nilivyomwambia Tesha ile asubuhi, nilitaka yazungumziwe, yani yazungumziwe kifamilia zaidi, yani familia zikiwa pamoja, na ndicho ambacho nilihitaji kifanyike nikishazungumza kibinafsi na Miriam. Kunikwepa kwake kwa muda huu, yani kungetakiwa tu yani kufikia kikomo, maana ni wengi wangekuwa ndani ya kizungumkuti kwenye nini kifuate endapo kama tusingechukua hatua yoyote na kubaki kukwepana tu. Isingetakiwa kuishiwa hivyo. Tulikuwa tumepitia mengi sana pamoja, sikatai. Na hivyo kufikiria tu hayo mengi nini kukanifanya nikumbuke kwamba Tesha alinipatia namba za nani? Mariam, ile mida ya asubuhi. Nami nikaamua ngoja nimtafute sasa kumjulia nini? Kumjulia hali. Nimjulie hali mdogo wangu.
Nilipoangalia namba yake Mariam, nikagundua kuwa tayari ilikuwa imepiga kwangu hiyo namba, yani ile siku ya jana sasa. Na ndio nikatambua ni wakati ule nipo matembezini na Eva. Niliona akinipigia, ila sasa mimi nikapuuzia. Kumbe kweli bwana Mariam alijaribu kunitafuta. Na hivyo ningetakiwa sasa mimi nimcheke pia, maana huenda jana alihisi sitaki kuongea naye. So nilipokuwa tunataka kumpigia, ujumbe ukaingia kwenye simu yangu. Mbali na matarajio yangu yote kabisa, ukiwa umetoka kwa Miriam. Nikaachana kwanza na namba ya Mariam na kufungua ujumbe wa Miriam. Pesi sana ise. Nikakuta ameniambia kwamba njoo tuongee, niko kazini kwangu. Kwa sekunde chache nikabaki nikiutazama ule ujumbe, nikianza kukumbukia ni mara ngapi nilizokuwa nimejaribu kumtafuta bila kujibiwa. Na ile issue yake ya jana usiku. Kwa hiyo kiukweli unajua nilichukulia ujumbe huo kwa uzito sana, maana ni mengi mno tulihitaji kuongelea. Mimi sikuona hata haja ya kumjibu kwa ujumbe. Ujumbe wake ulieleweka vizuri tu. Kwa hiyo sasa nikanyanyuka tu na kuweka simu mfukoni, kisha nikaondoka hospitalini hapo pesi, nikiacha taarifa ya kutokuwepo kwa muda mfupi. Kisha ningefanyaje? Ningerejea tena. Sasa mwendo ukawa ni mmoja tu, kuelekea huko Kijichi kumuona eti mpenzi. Hapana. Hapana, sio mpenzi. Hapana bana. Kumuona nani? Nani huyu dadangu mpenzi? Hali zisingekuwa zimebadilika namna hii, basi ningeendelea huko nikiwa na furaha. Lakini hali ya ukakasi ndani ya moyo ndio iliyokuwa imenijaa. Nitarajia mazungumzo yangu na Miriam yawe mazito sana, lakini nisingelazimisha lolote lile kutoka kwenye hisia zangu kwenda kwake yeye. Yaani ningetanguliza kile ambacho yeye angeona kuwa sahihi kufanywa kutokea hapa na kusonga mbele. Lakini ningemsihi yeye pia aelewe nilivyohisi ili tu tuweze kusawazisha mambo mengi kati yetu vizuri zaidi. So nimefika hapo Kijichi ikiwa ni by saa 12 hivi kasoro. Nami sasa nikaridhika kuliona gari lake Miriam nje ya duka lake. Labda nilitakiwa kutarajia kulikuta lile gari la Range ambalo lilikuwa limemshusha jana usiku na hapo nini. Sasa hivi bwana hakuiacha Mark X yake mpya nyumbani. Kwa hiyo bila shaka ingekuwa mimi na yeye tu kuongea bila bugdhi. Basi nikasogeza Mazda yangu kulifikia duka lake na kushuka. Na kwa hakika niliweza kumuona Soraya akiwa kwa upande wa, yani akiwa kwa ndani pale, na alionekana kuhesabu hesabu maboksi sijui. Na kwa nje kulikuwa na vijana wa kiume wawili walioketi viti vya kusubiri huku sasa wakinitazama nilipokaribia mlango. Kwa hiyo mimi nikawasalimia tu pale kirafiki tu, na wao wakaniitikia vyema, nami nikachoma ndani. Soraya alipogeuza sasa shingo na kuniona, akaachia tabasamu kwa furaha na kunigeukia kabisa. Nikamkaribia kwa sasa nikitabasamu kiasi pia, naye akasema kwamba karibu. Asante, mambo vipi? Safi, za kuadimika. Mbona nipo? Wewe ndio umepotea sana mpaka nisahau yani unafananaje. JC bwana. Ila nimekumbuka kweli bwana. Vipi unaendeleaje? Mimi niko poa. Si ndio mida ya kuondoka yama? Namalizia tu hapa. Ndo naenda. Umekuja kumuona Da Miriam? Yeah. Soraya akaikunja midomo yake kwa njia ya kucheka kwa hukumu. Yupo ndani, nenda. Mbona umefanya hivyo? Umefanya nini? Wewe. Jamani, si mimi nimefanya nini? Aliuliza hivyo akitabasamu. Sasa mimi nikaiga kufanya midomo jinsi alivyokuwa amefanya, naye akacheka kidogo. Bwana, mimi sijafanya hivyo. Wala una sababu ya kujieleza, najua. Sikuwa mwazi kuhusu mimi na Miriam. Ila Jesse usijali bwana, mimi naelewa. Basi alinikatisha hivyo. Kwa hiyo mimi nikatulia tu nikiendelea kutazama uso wake mzuri. Nenda tu. Usiwaze kuhusu mimi, wewe nenda. Leo dada ana mikutano mingi na watu wake. Alisema hivyo na kuendelea kuangalia mabox. Watu gani hao? Wamekuja wengi leo, wateja, rafiki. Tesha ameondoka muda si mrefu. Tesha alikuwepo hapa? Kama dakika 20 tu hivi katoka na wewe ndio umefika. Na yeye sasa hivi ameshaanza kazi huko Temeke. Alikwambia eh? Yeah, ameniambia. Kaja kumuona dada yake ndo akarudi kazini. Msikilizaji, nikatulia kidogo nikiangalia mlango wa ofisi yake Miriam. Soraya akanitazama tena. Vipi, unaingia au? Nikamwangalia tu na kutikisa kichwa kukubali. Nami nikajitoa hapo taratibu na kuelekea mlangoni pale. Haikuhitaji nisukume wala nini. Nikabenjua tu kitasa na moja kwa moja nikaingia ndani humo. I say, Miriam aliketi mezani kwake. Sio kitini, no, kwenye meza kabisa kama kaigamia.
akiwa sasa anasoma jambo fulani hivi kwenye karatasi zilizobebwa ndani ya kablasha pana hivi ambalo alikuwa amelishikilia mkononi. Kunyanyua kwake macho na kuniona nilipoingia ndani kukamshtua kiasi kwamba ni kablasha hilo likatetemeka kiasi mkononi mwake, nusu limponyoke, lakini akaweza kulidhibiti lisianguke na yeye kuamua sasa kusimama kabisa. Hisia niliyopata msikilizaji baada ya kumwangalia kwa ukaribu huo ilikuwa ni nzuri sana sana tu. Yaani ni kana kwamba ni sikuwa nimekutana naye kwa muda mrefu. Na alipendeza of course kwa muonekano wake tu wa kawaida, lakini kwa macho yangu alipendeza mno. So nikajaribu kumpa tabasamu hafifu kuonyesha jinsi ambavyo nimefurahi kumuona, lakini Miriam akaweka sura yenye kutatizika na kufunga kablasha lake, kisha akaliweka mezani na kugeukia sasa upande mwingine wa ofisi yake kwa kilichoonekana kutokutaka kunitazama zaidi. Maybe inawezekana bado alikuwa amevurugika kihisia na mimi kuwa hapa ndio ningetakiwa kufanyeje kumtuliza zaidi. Kwa hiyo sasa nikaufunga mlango na kusogea upande wake. Naye akageuza shingo yake nyuma kiasi kuona nilipomkaribia. Alafu sasa akapiga hatua chache mbele zaidi kama kuniepuka. Ikanibidi mimi nitulie tu, nikimtazama kwa hisia sana. Za saizi. Nilimsalimia, Miriam akabakia kimya. Aliendelea tu kutazama upande wa dirisha humo ndani. Najua ndio mnakaribia kufunga, ila ni vizuri sijachelewa sana. Vipi, unaendeleaje? Bado akaendelea kufunga mdomo. Miriam, at some point unajua kwamba utahitaji kuzungumza na sipo tayari kuongea kwa sasa. Alinikatisha bwana kwa kusema hivyo. Nikakunja uso kimaswali. Unamaanisha nini? Namaanisha siwezi kuongea sasa hivi, so naomba uende. Nikatikisa kichwa kwa kutokuelewa, nami nikamuuliza kwamba ni umeniita ili uje kuniambia kwamba niondoke ama? Aligeuza shingo yake kiasi na kuuliza kwamba nini? Si umeniambia nije tuongee. Akanigeukia vizuri zaidi na kuuliza kwamba saa ngapi? Ikanibidi nitoe simu yangu mfukoni sasa, nikaweka upande wa ujumbe mfupi nikamuonyesha. Miriam baada ya kuona ujumbe huo akafumba macho kifupi na kutikisa kichwa kama anasikitika vile, na kwa sauti ya chini akasema ya kwamba Tesha, kwamba Tesha alikuwa hapa, alishika simu yangu. Nafikiri yeye ndio amekutumia hiyo, sio mimi niliyekuita. Nilitulia kidogo na kupiga ulimi kiasi kwa kufanya nami nikarudisha simu mfukoni. Okay, vizuri, haijalishi Miriam. Mimi na wewe tunahitaji kuongea. Nakutafuta sana lakini unanikaushia tu. Kwa nini unanikwepa? Nina mambo mengi sasa hivi na mambo gani? Kuna kazi nazifanya, nataka kuondoka sasa hivi. Siwezi kuongea sasa hivi. Wewe nenda tu, tuta. Nikamsogelea karibu zaidi na kusimama mbele uso wake. Naye akabaki tu kuniangalia usoni kwa njia ya kujihami. Kwa nini unakuwa hivi? Nikamuuliza kwa sauti ya chini tu na kwa upole sana. Akataka kujirudisha nyuma lakini nikaishika mikono yake kwa pamoja na kumtuliza hapo hapo. Yaani kwa nini hutaki tuongee? Yaani unafikiri tutayasuluhisha vipi yaliyotokea ukiendelea kuwa namna hii? Nikamsemesha kwa njia yenye upole tu. Akawa yani hataki hata kunitazama machoni. Miriam, unanisikia ninachokuuliza? Nimekwambia siko tayari. Bado tayari ya nini? Unataka ujiandaeje yani? Uvae shela ndio tuongee au? Mimi tafadhali, hebu naomba uelewe kwamba sio wewe peke yako unayeumia, sawa eh? Tumeumia sote. Unavyofanya hivi unaniongezea maumivu. Kwa nini? Baada ya kumuuliza hivyo Miriam, huwezi amini, alinipush na kisha akajitoa haraka kwenye mikono yangu, naye akanipita na kuelekea mlangoni. Nikamgeukia sasa kukuta nini kama ameushika na kuufungua upesi. Alafu akasimama hapo na kuangalia pembeni tu. Sipo tayari kwa sasa, so naomba uende, tutaongea wakati mwingine. Sasa nikiwa namwangalia kwa hisia, nikamuuliza kwamba lini? Asa siondoki mpaka nipate uhakika kwa maneno yako mwenyewe. Utakuwa tayari lini? Na tutaongea lini yani? Kesho. Sikutarajia aseme hivyo, lakini ingawa jibu lake lilitoka kinagaubaga tu, mimi kwangu likawa limetiwa muhuri. Nikasema fresh, kesho.
Okay, itakuwa ni kesho maeneo gani? Nilimuuliza akabakia kimya. Basi mimi nitakuja hapa. No, usije hapa. Tutawasiliana tu, tutapanga. Naomba uondoke. Mwamba nikatikisa kichwa tu kukubaliana na hilo. Na hapo bado nilikuwa nimekabwa na pressure ya kitendo kilichokuwa karibu kutokea baina yangu mimi na yeye muda mfupi nyuma. Nami nilikuwa nakuja nimpatie tu alichoniomba kwa sasa, kwamba nimpishe niondoke. So nikapiga hatua chache na kufika mlangoni, nikasimama kwa ufupi kumtazama kwanza, na yeye asitake tena kuniangalia. Sijui labda haya yote yaliyotupata yalikuwa ni makosa yangu. Yaani alinitendea kana kwamba ndio ilikuwa hivyo. Mi bwana nikaona ngoja niwe mpole tu, kwa kuwa alitoa ahadi ya kuongea na mimi na siku akaipanga, so isingekuwa na shida. Kwa hiyo nikasema ngoja nijiondokee tu hapo hatimaye. Nikiwa sasa nimeshaanza kuomba kwa Mungu hiyo kesho iwadie ili tumalizane na mambo haya yote yaliyolipoteza penzi letu. Siku mbili zikawa zimepita. Baada ya kuwa sasa nimekutana Miriam kule dukani kwake na kujaribu kufanya mazungumzo pamoja naye. Kwa kunitolea nje siku hiyo akisema kwamba tungeongea kesho yake. Ni mpaka sasa hakuwa amenitafuta msikilizaji, wala mimi nilipomtafuta kunijibu. Yaani kilikuwa ni kitu chenye kukwaza sana. Mimi sikufikiria ningewahi kumuona Miriam namna hii. Sikufikiria. Lakini alianza kuwa mwongo. Tesha alikuwa ameniambia kwamba hiyo juzi dada yake alimuonyesha ukali kwa kitendo chake cha kunitumia ujumbe kupitia simu ya bibie. Na kiukweli kijana alikuwa akijaribu tu kusaidia, ila ndio ikamkasirisha dada yake. So haikuwa sahihi kwa Tesha kufanya vile. Lakini tatizo hasa halikuwa hilo. Shida ilikuwa ni kwa nini Miriam hakutaka kuzungumza na mimi? Kwa njia ya simu nilikuwa nimewasiliana na Bizawadi. Salamu tu ambayo ilikuwa imepelekea kuzungumzia issue ambayo ilikuwa imezushwa na Bi Jamila na mama yangu. Na kwa upande wake pia aliona ni jambo sahihi kwetu wote kukutana ili tuweze kuongelea kwa kina na kujua tunasonga vipi mbele. Lakini sasa aliona ni namna gani jambo hilo lilileta hali ya mgawanyo ndani ya familia yao. Akiwa ameniambia jinsi ambavyo Miriam hakuwa tena namna alivyokuwa mwanzo. Bi Jamila naye akiwa na huzuni muda mwingi, Mariam naye akaanza kuwa kivyake, Tesha na Nkia kutokuwepo nyumbani muda mrefu. Sasa ni kulianza kumfanya Bi Zawadi ajihisi mpweke sana. Naye alitamani kweli kweli kuniona tena maskini. Yeye pia alikuwa na imani kwamba ningefanya jambo fulani ili sasa kuleta hali nzuri kwa familia zetu sote. Na mimi nikamtia tu moyo kwa kusema kwamba ningefanya jambo fulani. Ila ukweli ni kuwa niligafilika sana msikilizaji. Angalau busy na kazi ulikuwa kichocheo kizuri sana cha kupisha muda, lakini bado haya mambo yaliniharibia sana mudi yangu. Mamangu pia bado hakuwa kwenye hisia nzuri sana, hata tu kumtafuta Miriam yeye mwenyewe yani. Na hata Jasmine mambo kwake alikuwa mengi mno kujaribu kunisaidia kwa hilo. Sasa ukiangalia na jinsi Miriam alivyokuwa akiweka mgomo usioeleweka sababu yani unajua alinipatia wakati mgumu sana. Kwa hiyo hapa muda ungeendelea tu kupita, ameinyamazia, si ndio? Halafu nini sasa? Yaani tungesahau na kusonga mbele kivipi sasa? Nisingejua kwa kweli. Ila angalau kwa siku ya leo jambo fulani zuri lingekuja upande wangu. So, ikiwa ni siku ya Ijumaa, rafiki yangu Simba ndo alikuwa anakuja bwana, anatokea Mwanza kuja jijini na angefika usiku. Alikuja na basi, kwa kuwa angefika na kuja kwangu moja kwa moja, sasa ingebidi amkue na mtu akumpokea, ingawa hakuwa mgeni huku. Sema tu kilipita kitambo kidogo kutokea mara ya mwisho amekuja huko Bamaga. Hivyo mwongozo angeuhitaji ili kuweza kufika kwangu. Kwa sababu ya kuwa kazini nikamuomba Salum sasa nisaidie kwa hilo, na kweli rafiki yangu akawa sasa ameingia jijini kwenye mida kama ya saa 8 hivi usiku. Basi gari lilipepea kweli kweli. Ila ingebidi tu ujenzi wa treni ya mwendokasi uifikie Mwanza pia ili mambo yawe rahisi zaidi. Aisee, Mwanza tu da parefu. Nikiwa hospitalini mpaka mida hiyo sasa nikawasiliana na Simba kumkaribisha. Ya akiwa na uchovu wa safari na hivyo kuhitaji mapumziko ili sasa kukikucha mengi zaidi afate kama vile kukutana. Kwa hiyo nikamweka wazi kuhusu ratiba yangu kwamba kukikucha Jumamosi ningeendelea kuwa kazini hadi mida ya jioni ambapo ndio ningepata nafasi sasa kupumzika mpaka Jumatatu tena. Kwa hiyo bila shaka tungeonana kesho. Yaani ni kama tu inavyokuwa ratiba za matabibu zinakuwaga zinabana sana. Yaani kwa wiki nzima yani aisee. Kwa hiyo tunakuwaga tunapewa tu ile siku moja ama mbili za kupumzika. Na mimi kwangu hiyo ingekuwa ni Jumapili sasa.
Hata sikuwa nimepata muda wa kwenda kumuona Eva tena na kuishia kuwasiliana naye tu kupitia video call. Hivyo na yeye sasa alikuwa orodhani kwa watu ambao ningehitajika kuwaona wakati wa kupumzika. Kwa sasa nikaingia tena kulala kwa masaa machache kuisogeza siku ili ikuche. Nimekuja kushtuka kwenye mida kama ya saa 12 hivi kwa kengele ya simu yangu. Na kausingizi kalikuwa kananivuta bado. Nikiwa sasa hapo na chumba binafsi hospitalini hapo, usingizi mara nyingi ulikuwa ni wa kungoja sana kwa madaktari wengi, lakini unajua ni kama tunapitaga na hii hali kupata usingizi kwa shida, lakini hatukuwa na jinsi, maana ndio ulikuwa wajibu kwa hii kazi. Yeah. Upesi nikajisafisha na kuvaa vizuri, kazini nikaingia. Kama ilivyo ada, kuwasaidia watu waliohitaji msaada ikawa jukumu langu kama nilivyolipenda. Dakika na masaa yakipita nikiwa sasa na ubize mwingi hadi kusahau usingizi wa asubuhi. Nilipopata nafasi za kupumzika na kula ndio ningewasiliana na wapendwa wangu, yani Eva, Ankia, Jasmine, Simba, Tesha na marafiki wengine. Kuna watu ndio fahamiana nao kwa kitambo kirefu ambao walitaka sana tuonane hapo jijini, washikaji kwa madem, ila sasa ndio nikawa na wapiga chini kwa kusingizia ratiba za kazi. Mimi sikutaka tu yani. Kulikuwa na sherehe ya kuzaliwa ya mmoja wa madaktari wenzangu hapo hospitali pia siku chache zijazo, na leo akanikumbusha kutoa mchango na kutokosekana kwenye hafla hiyo ambayo ilipangwa kufanyika ukumbini. Angalau hiyo sasa ndio mpango wa kuhudhuria nilikuwa nao. Kwa hiyo sasa imekuja kufika kama mida ya saa 11 hivi ndio nikaondoka Muhimbili sasa moja kwa moja mpaka kwangu. Nikamkuta Simba. Na mwamba alikuwa amebadilika kweli kweli kutokea mara mwisho tulipoonana. Mwili wake uliongezeka, akionekana kuwa kama baba fulani hivi, ingawa tulingana kiumri, kimisuli na ukomavu nini tulikuwa tunalingana. Akiwa vizuri, nadhani yote ni kwa sababu ya mazoezi ya huko jeshini. Nami nilifurahia sana uwepo wake hapo. Tukasalimiana vizuri, nikionyesha uchovu kiasi wa kazi, na hiyo sasa akanishauri kwamba nikajimwagie alafu sasa nirudi kukaa pamoja naye tule mastori. Kwa hiyo ikawa hivyo. Baada ya kujimwagia na kuvaa nguo nyepesi, nikakaa naye sebleni pale, akiwa sasa amevuta chupa ya waini pamoja na glasi mbili, sasa tushiriki pamoja, na maongezi yakaanza. Akiwa ni mwanaume mchangamfu sana. Simba alinisimulia mengi ya huko Mwanza yenye kufurahisha kuhusu mwanamke wake, akikumbushia mengi tuliofanya pamoja, na alitarajia ningempa shauku ya hali kama ya kwake, ila sasa akatambua sikuwa sawa kivyo. Mwishowe baada ya sote sasa kushusha kileo cha kadri, Simba akaniuliza, vipi vipi mambo yako bro? Ah, safi tu kama unavyoniona, kazi kazi tu, maisha yanaenda. Mbona kama vile unagwaya mwanangu Mudi? Ama ni kuchoka tu nini? Aliuliza hivyo, nikaangalia tu chini na kushusha pumzi. Niliwasiliana na mama juzi juzi hapa, akaniambia. Simba alisema hivyo, nikamwangalia nikiwa sasa nimeelewa kuhusu alimaanisha mama yangu. Nami nikamuuliza kwamba alikwambia kuhusu nini? Aliniambia kuhusu mtoto wako. Aliniambia kwamba sijui umeshaanza kuwa baby daddy sasa hivi. Yeah, nimeanza ise. Hapo pamekaaje mwanangu? Fresh tu. Bomba sana, yani napata raha nyingi kuwa baba kwa huyo mtoto. Umeona eh? Raha eh? Mimi kwa nakwambia kaka, achana na ujinga wa Stella. Yule ni mtoto wako. Sema tu wewe mwenyewe mwanangu, yani si bado ulikuwa unajiona kama litoto. Eti hutaki kulea. Simba, acha ujinga. Kwa hiyo ukampa Stella vyake mwanangu akatulia. Ah, amna. Yeye ndio alikuwa ananitafuta, kanisaka kweli kweli mpaka nikalegeza. Wewe, ya. Mwanzoni nikawa nakwepa, ila sasa hivi nimemheshimu tu kwa jitihada alizoweka kunikutanisha na mwanangu. Amenifumbua macho aisee. Kwani nani alikuwa amefunga bado? Aisha ama? Ah. Nilifanya hivyo na kunywa kidogo. Jamaa alicheka. Akasema usiniambie mpaka leo unalialia kisa Aisha. Hiyo meli imeshazama na kutoweka muda sana ndugu yangu. Au sio? Kwa hiyo hata mwanangu ukikutana naye yani hawezi kujing'ata mwanangu. Ah, wapi. Haya bana, Aisha limeolewa sasa hivi mwanangu. Nasikia liko huko mwanangu anapaita wapi huko wapi? Sijui huko Cape Town huko. Oh, kumbe hapa hapa da. Alafu la moto sasa hivi mwanangu limekuwa na mshepu huo. Lipo pedeshe fulani hivi mwanangu linakula hapo, linagaramika kinoma noma. Ah, hamna lolote.
Nakumbukia alivyokuaga na kung'ang'ania kila mlikoenda bro. Yaani Aisha mwanangu. Mwanangu mpaka alipiga mtu na chupa kisa JC. Ila mwanangu Stella alizingua sana mwanangu unajua. Usiseme hivyo. Mama mtoto wangu huyo ujue. Wewe fala nini? Unajikuta baba bora mfuata tuzo eh? Au umeshaanza kulana kizembe mwanangu? Acha mambo yako wewe. Mimi sasa hivi nimetulia. Labda mdanganya asiye kujua. Naitabasamu msikilizaji na kuangalia simu yangu. Mimi sikukuta ujumbe wala nini kutoka kwa Miriam. Hapo sasa nikiwa nimemtumia SMS karibia 10 leo. Ilikuwa ni kama vile na chat peke yangu. Yaani kwa upande wake wa SMS ilikuwa ni empty. Na Simba akaona hilo. Nani huyo? Au ndio anayekutoa misongo nini? Yaani au anakupa nini yani? Simba aliuliza hivyo. Nikaweka tu simu pembeni na kunywa kidogo. Akiwa sasa ameona kwamba amani ilinipungua. Simba akawa sasa makini zaidi na kuomba nimwambie kilichoonekana kunikosesha raha, maana hakunizoea hivi. Of course ni kweli Simba hakunizoea hivi. Hakunizoea kabisa. Na mimi ilikuwa nimefikia hatua ambayo nilihitaji kuzungumza aliyonisumbua moyoni pamoja na mtu wangu wa karibu. Kwa hiyo tukaweka utani pembeni kwanza. Na A mpaka Z iliyomhusu Miriam nikaanza kuielezea kwa rafiki yangu huyo. Nikamsimulia kila kitu, kuanzia namna ambavyo nilisota sana kulipata penzi la Miriam mpaka hiyo juzi tulipopigwa na jambo zito ambalo liliutia uhusiano wetu dosari. Mpaka nilipoweka kituo kwenye kuongea, Simba hakusema chochote yani. Alinisikiliza kwa makini sana na kwa utambuzi kuwa niliumia sana moyoni. Simba akaishia kupiga ulimi tu na kusema ya kwamba da, I say, yeah, ndio hivyo I say. Nilimwambia huku sasa nikihisi huzuni. Kwa hiyo yani ni kwamba huyo mama yake alikuwa anajua muda wote kwamba nyie mna undugu? Hamna, alihisi yani kabla sijaanza mahusiano na mimi alimuonaga mama yangu kwenye picha, lakini hakuwaza kwamba mimi ni mtoto wa mwanae. Huyo nani, Tino huyo. Kwa hiyo alipokuja kujua nina uhusiano na Miriam ndo akapatwa na wasiwasi, ila ilikuwa tu ni wasiwasi tu wa kumface mama sababu ya yale waliomfanyia kipindi hicho mpaka kuwatenganisha yeye na baba yetu mzazi. Du, yeah. Mama ndo alipasua kweli alipogundua Miriam mtoto wa Tino kwa jinsi inavyoonekana. Du, mwanangu usikute sio wake. Usikute ni wake, lakini kwa vyote vile bado hilo haliondoi upendo wangu kwa huyo mwanamke Simba. Huyo Miriam lazima awe mzuri sana ese, mpaka akugeuze we playboy mwanangu, we wa mmoja tu. Kaka, mimi sio playboy bwana. Na haupingwi. Ni mwanamke mzuri sana Miriam, sio sura tu, bali shape na tabia, au sio? Simba alimalizia kauli nami nikatabasamu kidogo. Ila mwanangu sasa ndo ashakuwa dada yako sasa unafanyaje? Na tena hata na hapo hatuna uhakika sana, ila uwezekano ni mkubwa mno. Yeye na wadogo zake yani ni ndugu zangu. Hiyo ni nzito sana bro. Na kufikiri hadi ulikuwa kwenye mikakati ya kuoa. Da, mwanangu unajua. Kwa kweli ni nzito sana bro. Simba alisema hivyo. Sasa mimi nikabaki kimya nikimtafakari Miriam tu. Alafu kama sikosei tayari ulikuwa umeshamkula, si ndio? Simba alivyosema hivyo nikamkata jicho la kuhukumu. Excuse me. Lakini najua tu, unajua najua, ila maana yangu ni kwamba sikia, kama mmechangia damu moja alafu sasa ikatokea labda ameshika mimba, si inaweza kuwa problem kaka, eh? Azae mtoto alafu atakuita baba na mjomba au baba na baba mdogo. Simba aliendeleza masiara yake. Hapana, sidhani kama inaweza kufikia huko. Alikuwa anatumia dawa. Mfumo wa kizazi chake haukuwa imara sana. Sawa, pole lakini kaka, majanga ndo kama sinura hayo. Asante. Kwa hiyo na bado anakukwepa kwepa tu yani hataki muongelee hilo swala. Ya, najaribu sana kutafuta closure lakini haipatikani, maana unajua ananisukumia mbali sana. Simba nampenda sana Miriam. Sana. Akili yangu inajua kabisa kwamba hilo swala la undugu ni msingi tu wa kutuachanisha bila kupinga. Lakini moyo wangu bado hautaki, yani nataka iwezekane tu kwamba yeye na mimi hatujachangia damu. Sitajali tena.
Mimi namhitaji sana. Mimi mwenyewe naona kaka, naona kabisa. Naona kabisa unavyoogopa kwamba utarudi kwa playboy tena akiondoka maishani mwako. Naogopa mengi tu. Ese? Unajua afanye vizuri kukwepa kimaongezi. Inabidi mwanangu ufanye kitu hapo. Kwani umeshaongea na ndugu zake? Labda na mama, labda ameshajaribu labda kuwatafuta mkaongea kwa pamoja? Hapana. Basi jaribu kuwaleta wote kwa pamoja mzungumze. Mamako akimuita Miriam nini labda. Hapana Simba. Mama pia bado yupo, yani complicated sana na hii hali. I mean, imagine kama tayari ningekuwa nimemuoa Miriam alafu sasa tukaja gundua haya baadaye. Unadhani ingekuwaje? So wote tuko sehemu mbaya sana kwa sasa. Ila hili ni la kukaa tu mimi na Miriam kuongelea na kujua tunafanyaje. Hao wengine watafuata tu. Lakini sasa anakwepa. Bembeleze. Yani mwanangu ungejua. Nimemwaga sera sana kwa huyu mwanamke. I say? Yeah. Yani nikwambie mimi tu, yani mwanangu usisikie kwa mwingine mwanangu. Yani tangu nimeanza kumtongoza mpaka leo nambembeleza haswa. Nampenda mno mpaka nimejua kubembeleza ese. Yeah, lakini si mwanangu mpaka mimi nisi kuchoka ni. Lakini sijamchoka ni. Anatakiwa ajue sio yeye tu ndio anayeumia. Hata yeye mwenyewe pia mwanangu anaumia. Sasa akikukwepa sina kupatia wakati mgumu. Naelewa of course, hata yeye mwenyewe pia ningechoka. Simba alisema hivyo, nikapiga ulimi tu kwa kusikitika. Sikia, mimi najua unampenda sana, sawa? Lakini sometimes kaka, unajua huwa hatupati kila kitu tunacho. No Simba, no Simba. Yaani sitaki kubaliana na hilo. Sasa ndio maisha JC. Kwa Miriam hapana, nampenda sana. Sidhani kama nitaweza kumwachia. Yaani ikiwa hicho ndio unachojaribu kuniambia, no. Sasa wewe, mbona Aisha uliweza? Sasa Miriam sio Aisha. Hiyo ni story nyingine kaka. Time, mnahitaji muda tu, hata kama useme kwamba huwezi kumwachia. Alafu hiyo ni kweli mmeshia damu. Sasa Jesse utafanyaje? Utaforce ama? Bwana mimi sijui, lakini hayo mambo ya kina Kaini sijui hizi hayapo ndugu yangu. Wewe utajitafutia tu balaa, Ukijaribu kulazimisha vitu ambavyo vimeshindikana kaka. Wewe kuwa tu open minded. Ili tu unachokazania kisipokwenda kwa matarajio yako, ujiokoe kutokuumia zaidi bwege wewe. Unajua na wewe naye unajionaga Simba kumbe swala tu. Unajua kwenye kweli lazima nikwambie kaka, maisha sio fair. Alafu wewe kwako yamejaa maigizo kinoma noma. Sasa sikia. Msikilizaji, Simba akaendelea ushauri wake hapo kwa lengo sijui la kunisaidia nipate aweni ya kihisia. Na maongezi mepesi ya kirafiki tu akaendelea kuhusiana na mambo hayo tuliyoongelea na mengine zaidi. Tukiwa sasa hapo kuzungumzia jambo hili, kukanifanya nipandwe na hisia za kukosa subra tena. Yaani pressure ya hali nzima iliyozungukia swala hilo ikanivaa kwa kasi sana. Nami nikanyanyuka na kuweka glasi mezani. Simba akauliza vipi? Niliangalia saa mkononi, ikiwa sasa imeshaingia saa 2 usiku. Nakuja, naenda hapo nje mara moja. Akiwa hajui nilichoanza akasema poa, rudi na chupa nyingine basi. Zimeisha. Nikasema tu sawa. Basi nami nikatoka ndani hapo na kwenda garini. Yaani nikalifuata gari hapo huku sasa wenge la mbali la pombe likiteka kichwa changu. Lakini mimi sikujali. Uvumilivu ulikuwa umenishinda ise. Nikiona huu sasa nikuwa kama ujinga tu sasa. Hata kama ningekaa na kuwaza na kuwaza vipi, hakuna lolote ambalo lingebadili ukweli kwamba nilimpenda yule mwanamke. Na najua yeye pia alinipenda. Of course, naelewa sana. Kusema nimwache tu aende ama aendelee kuninyamazia kusingerekebisha hali kwa vyovyote vile. So nilikuwa tayari kuweka mengine kando ili sasa niendelee kuwa na uhusiano pamoja naye kabisa, kwa sababu ni vingi sana tulikuwa tumeshafanya kiasi kwamba hata kama damu zetu zingekuwa zimepita kwenye njia moja isingewezekana kufuta. Utayari wa kuendeleza mahusiano pamoja na Miriam nilikuwa nao kwa asilimia zote, haijalishi nani angesema nini. Na nilitaka kujua kwa upande wake alihisije kuhusiana na hilo, kwa kuwa hakutaka kujibu yoyote kati ya simu zangu na jumbe nilizomtumia. Sasa ingekuwa ni kumfuata huko huko tu ili nimlazimu kuongea. Basi washa gari, kanyaga mafuta, safari moja kwa moja ndio ingefuata. Wapi? Mbagala. Ni kama maongezi niliyoyafanya na rafiki yangu yaliibua jini ndani yangu. Yaani of course alikuwa sahihi sana. Katika yote aliyosema alikuwa sahihi kabisa kuniambia kwamba Miriam hakufanya vizuri kunikwepa namna hii na ningetakiwa kufanya kitu.
Alichosema kuhusu mimi kutakiwa kuwa tayari kumwacha Miriam bado nilipingana nacho, ila kuwa tu na akili iliyofunguka kuelekea tatizo hili kiujumla ilikuwa ni muhimu sana. Kwa kiwango kikubwa lilikuwa tatizo, lakini sasa upande mwingine lilikuwa na uzuri wake, kwa sababu hii ilimaanisha Tesha, Mariam na wengine wa familia hiyo waliongezeka umuhimu zaidi kwangu kuliko hata awali. So ningetakiwa kuitikia hilo kwa uchanya, kisha ingenibidi sasa nitafute njia ya kumfanya Miriam aache kujiweka mbali na mimi kwa kudhani kwamba alifanya kilicho sahihi zaidi. Kuongea, tulihitaji kuongea, na sasa hivi ingekuwa ni kwa lazima. Basi mwendo wa saa zima ukanifikisha hayo maeneo, ikiwa sasa imeshaingia mida kama saa 3 hivi usiku. Na nilipofikisha gari langu eneo la nyumba ya Nkia, nikakuta kuna gari lingine limeegeshwa usawa geti lake. Mwanzoni mimi sikuliangalia vizuri na kudhani huenda labda kulikuwa na mgeni ama nini. Sikujali bwana. Mimi nikalisogeza la kwangu mpaka usawa wa nyumba ya Miriam na kushuka. Na ndio sasa nilipolitazama gari hilo lingine nikalitambua. Lilikuwa ndio lile lile aina ya Range Rover Discovery la kifahari, ambalo nikakumbuka niliona likimshusha nani? Miriam ila majuzi pale Mzinga. Ehe. Basi bwana, kuliona kwa ukaribu na nyumba yake sasa kulimaanisha kwamba mwenye nalo alikuwepo huko ndani. Nami nikakaza meno tu na kwenda getini kujaribu kufungua, lakini mlango mdogo wa geti ukagoma kufunguka. Nilishikwa na hali fulani hivi ya kukosa subra kiasi kwamba nikaanza kugonga geti kwa nguvu sana na mara nyingi sana. Hapo kumbuka, yani kichwa changu nini? Kuna kileo kwa kinanipatia mimi msukumo. Na nikiona sasa watu waliokuwepo nje sasa walipokuwa wananitazama kwa makini, mimi hata sikujali bwana. Ai. Nusu dakika hivi zilipita na mlango huu sasa ukafunguliwa kwa ndani. Mbele yangu alisimama Tesha huku akinitazama kimaswali. Nami nikaingia upesi huku sasa nikimsukuma kiasi ili anipishe. Msikilizaji, unahisi mwenye hiyo gari ni nani? Wasiwasi wangu ni Tesha. No, eti ni Tesha. Wasiwasi wangu ni Festo. Lakini naomba uniambie mwenyewe kwenye comment, unahisi aliomo humo kwenye hiyo gari ni nani? Na kwa nini geti lifungwe? Tukutane sehemu inayofuata ili tuendelee kufahamu mengi zaidi. Mdoto ulikuwa nami Lucas Lumbasi, mtayarishaji Alton Tony. God be with you till we meet again. Bye bye.